Olivia, ilisikika sauti ya mwanamke ikiita jina hilo. Nimekuelewa dokta. Nitajitahidi kupata hizo pesa kabla ya kesho. Jitahidi sana Olivia, kwa sababu uhai wa mama yako unategemea sana hiyo operation. Sawa Dr. Suzy, asante kwa kunikumbusha. Olivia alikata simu na kutizama mbele yake ambapo palikuwa na klabu na watu walikuwa wakienjoy, huku yeye akiwa amevalia kama mhudumu kwa wakati ule. Aliweka simu yake kwenye sketi ndogo fupi aliyokuwa ameivaa na kutengeneza tabasamu usoni mwake. Aliingia ndani ya chumba kimoja cha private na hapo walikuwa vijana wa kitajiri wa kila maisha. Alifika karibu yao na kuanza kuweka vinywaji chini. Mbona ni mwoga mwoga sana mrembo? Aliulizwa na kijana mmoja aliyemvuta na kumkalisha juu mapaja yake na kisha kuanza kumbusu kifuani. Olivia alimsukuma kichwa chake na kijana huyo alipasua glasi kwa hasira akisimama. Ah bosi, aliingia binti mmoja hivi na kumsogeza Olivia nyuma. Msamehe, wewe ni mgeni hapa. Alafu pia hakufai, kwa nini sikumiminia kinywaji? Aliuliza binti yule aliyekuwa anaitwa Lecho kwa kimpapasa. Unashangaa nini? Toka hapa umuite mfanya usafi. Olivia alitoka mbio mbio na kuufunga ule mlango. Mama yake. Yaani mbwa mshenzi huyu. Embo ajaribu tena kunishika siku nyingine aone kama sijaukata huo mkono wake. Yaani mitoto ya kitajiri sijui najionaga nani lafa hawa. Kama angelikuwa ni mwanaume kweli si angetafuta pesa zake. Alifyonza na alipotizama mbele yake alimuona mtu mmoja akiwa amesimama huku akiwa ameegemea mlango wa chumba cha pembeni akiwa anavuta sigara yake huku akimtizama yeye na malalamiko yake. Naona mtizama nani? Lione libaya. Olivia aliondoka na laiti kama angejua ni nani alikuwa amemsemesha hivyo basi asingelikuwa na uwezo wa kupiga hata hatua moja. Olivia alipishana mwanaume mmoja hivi makamo yake tu aliyekuwa akiwahi kuja eneo lile. Samahani kwa kuchelewa. Safisha kisha kwamba kuna ushahidi unaobaki. Alizungumza Lorenzo na wengi walikuwa wanamfahamu kwa jina la Mr. Lee wa hapa mjini. Aliondoka akiwa anavuta sigara yake na alipofika mbele alitupia ndani ya dustbin kisha akaingia chooni. Msaidizi wa Lorenzo Hamisi alifungua mlango na kwa ndani kulikuwa kuna maiti ya mwanaume mmoja huku mezani pakiwa na madawa ya kulevya pamoja na pesa. Alichukua briefcase ya madawa ya kulevya pamoja na pesa kisha kaondoka zake. Wakati Lorenzo akiwa chooni alisikia kelele za sauti ya kike zikiwa zinakuja kule alipo. Yaani mawatu yanakojoa kojoa tu kila saa, kwani wamekuja hapa kukojoa au kunywa? Kwa nini wasifanye kilichowaleta hapa? Na hichi choo kilichotapikiwa ni kipi sasa? Ilikuwa ni sauti ya Olivia ambaye hakuwahi kufanya kitu chochote kile bila kulalamika au kuongea ongea. Alifungua choo alichokuwa ndani Mr. Lee, na wakati huo naye alikuwa akijiandaa kutoka. We na we kama unatumia choo wage unafunga mlango. Mnamwachia nani milango wazi? Huyo anayetaka kuona laana zenu ni nani hapa? Eh? Alifungua choo kingine na hapo alikutana na matapishi. Alianza kutepekea hata kabla ya kusafisha yale aliyokuwa ameyakuta. Lorenzo aliendelea na shughuli zake na alisimama kwenye bomba moja akiwa ananawa mikono yake. Olivia alimfuata na kumsukuma kwenye ile bomba kisha kaanza kulitumia yeye kwa kunywa maji na kujimwagia usoni. Lorenzo alibaki anamtizama tu huku akiwa amejilowanisha nguo zake. Ah, Mungu wangu, hivi kama hukutaka niwe tajiri umeniletea nini mimi huku duniani? Nimechoka jamani mimi. Alizungumza Olivia kwa sauti ya ndani kabisa na kuanza kulia akikaa chini. Lorenzo alijisogeza kwenye bomba jingine na kunawa mikono yake ambayo ilikuwa na damdamu. Alipomaliza kunawa mikono yake aliondoka na kumwacha Olivia ambaye alikuwa akilia tu. Huyo rafiki yako yuko wapi? Aliuliza bosi wa klabu. Rachel aliwatizama wenzake na aligundua Olivia hayupo. Amepata mteja wa haraka haraka aliniaga. Yaani anaamua kuondoka tu, si ndio? Ni makosa yangu kwa sababu nilimruhusu na niliamini kwamba atamalizana haraka bosi wangu. Alifyonza na kumkabidhi bahasha mbili Rachel. Leo mmefanya vizuri sana na wateja wameenjoy, hivyo kila mtu ana ongezeko la 30,000. Wow, walifurahia mabinti wale na kupiga makofi. Mara ghafla zikasikia kelele chumba ambacho alitoka Mr. Lee. Bosi alikimbilia kule na wafanyakazi wengine huku Lecho akiwa anatumia muda huo kumpigia Olivia ili amuulize yuko wapi. Ah, walipiga kelele mabinti wale baada ya kuona mwili waliyeuawa kwa hofu. Olivia alifumbua macho yake na alikuwa pale pale chini ya bomba alipokuwa analia. Basi alilia hadi usingizi ukampitia. Halo? Uko wapi mjinga? Bosi anakutaka, muda wa kulipwa sasa hivi. Nakuja. Alijibu Olivia akiamka na alijikuta akiwa anajigonga. Ayayayaya. Yaani mimi kwenye hii dunia hakuna kitu ambacho kinanionea huruma hadi mabomba jamani. Polisi walifika pale na kuanza kuwauliza baadhi ya maswali kama walikuwa wameona chochote kile.
Nilimwona mtu akiwa amesimama akivuta sigara nje ya kichumba, lakini sikumuona vizuri hata. Alikuwaje? Hebu simama. Alimwambia Inspector Thomas na kumsimamisha. Kama wewe hivi hivi, mrefu hivi hivi, mwili hivi hivi, hebu ngoja. Ye mrefu kidogo. Mwili ni sawa kabisa, yani kama anaenda gym hivi, alafu manguo meusi yote. Alafu viatu. Alisema Olivia na kuinama chini akiwa anamkagua viatu. Saizi hii ila hii ni ndogo kidogo, alijibu Olivia na kuinuka huku akiwa anakunguta mikono yake. Inspector Thomas alibaki akiwa ameshika kalamu na karatasi lake huku akiwa anashindwa hata kujua hayo maelezo anaandikaje. Alibaki akiwa anamtazama Olivia kwa sekunde kadhaa kisha akamwambia, unajua nataka kuandika maelezo yako lakini nashindwa hata kuiandika maana hivi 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 zimekuwa nyingi sana yani. Sasa hapo unashindwa kuandika nini? Kila kitu ni kama wewe ila ongezea urefu wa juu na urefu wa kiatu. Sawa Olivia, ulibahatika kumwona sura yake? Hapana. Rachel yuko wapi? Akauliza Olivia ambaye alionekanika hana hata umakini na kile alichokuwa anaulizwa. Inspector Thomas alijikuta akiwa anatabasamu tu. Hebu nenda tu sasa. Olivia kaondoka huko anamuita Lecho. Wewe ulimwona muuaji? Je, nakwambia yuko vile vile kama yule polisi ila yeye ni mrefu kidogo na viatu vyake kama anavaa vikubwa utakuta ni size 45 kwa 46 ile. Inspector Thomas alikuja sergeant mmoja hivi akawa anampatia heshima. Mmepata chochote kile huko? Hapana, hakuna ushahidi wote ulioachwa na aina ya mauaji, uhakika ni Mr. Lee amepita hapa. Hajawahi kuachaga ushahidi huo, alijibu Inspector Thomas ambaye anamfahamu vizuri sana Lorenzo, kwani kabla ya kila mmoja dunia kuwachagulia maisha walikuwa ni marafiki wakubwa sana kuanzia shule ya msingi hadi chuo walipokuwa wamekuja kutengana, na sasa hivi ni miaka 5 imepita, huku Lorenzo akiogopeka kama gaidi wa kutisha na Inspector Thomas akiwa na heshima ya askari ambaye anakamata wahalifu na kuwapeleka sehemu sahihi wanapopaswa kuwa. Na vipi kuhusu ushahidi? Aliulizwa Inspector Thomas na alishia kumtizama Olivia ambaye alikuwa akipotelea usoni mwake kisha akatabasamu. Yule labda tumpeleke kwanza hospitali ya vichaa, akipona ndo tumuulize. Kwa nini? Anasema ni mimi. Ni wewe? Akauliza Jenti Geoffrey ambaye alikuwa naye rafiki wa karibu na Inspector Thomas. Ndio. Kivipi hapo, mbona sijaelewa? Akauliza naye Sergeant Geoffrey. Hakikisha hapa panafungwa hadi pale nitakapokuwa nimesema uchunguzi umeisha. Inspector Thomas aliyasema hayo huku akiwa anaelekea kwenye gari lake na kuondoka. Mbele yake alimuona Olivia na Lecho wakiwa wamekaa huku Lecho akimkabidhi bahasha. Kwa hiyo bado kiasi gani? Nimebakiza milioni 3. Hivi nadhani naweza kuzipata kweli? Akauliza Olivia. Lecho alibaki kimya tu. Siwezi, si ndio? Yaani kwa kesho tu tumeshapata hizo milioni 3. Hamna shogangu. Cha kufanya hapa tupeleke tulichonacho waanze operation alafu wamwache huko, si tuendelee kutafuta kazi. Kutafuta kazi? Sio nadhani hapa tutarudi tena. Ni mauaji hayo mpaka polisi wafanye uchunguzi ni leo sasa. Hi? Yaani nyie mimi sijui mkaniogeshe na maji ya sayari nyingine, maana kama ni haya ya mvua nimeshaoga sana, bahari zote mimi nimeshamaliza dunia hii. Yaani mimi kwanza tu kazi leo leo tayari kumeshafungwa. Wakati wewe una miaka 3 hapo jamani uko hapa. Jambo acha kulalamika bwana. Twende hospitali kwanza tukazungumza na Dr. Suzy hapa. Tumsikie anasemaje. Olivia alitizama saa yake, ilikuwa ni saa 7. Saa 7 hii hospitali wazi masaa 24. Alafu ndo njia ya kwenda nyumbani. Amka twende. Olivia aliamka na Lecho alimuuliza, umesha mshirikisha babako kwenye hili? Yeye ana hela za kumuhonga huyo mwanamke wake tu na mtoto wake wa kambo, ila sio mimi wala mamangu. Yaani kuna muda natamanigi niliue tu mimi, halinaga faida yote ile kwangu wala kwa mamangu. Shh, nafuta hiyo kauli mbaya ya kuua mtu. Shh, nafuta, alijibu Olivia na walishikana mikono wakiita taxi. Rachel na Olivia walifika hospitali pale na kwa bahati nzuri alikutana na Dr. Suzy. Mmetoka wapi nyinyi watoto usiku? Akauliza Dr. Suzy na akiwashangaa. Acha, tulikuwa tupo kwenye matatizo huko na polisi. Ila tumemaliza, tumekuja kufahamu kama tuna hela pungufu unaweza kutusaidia. Hela pungufu kiasi gani hicho? Akauliza Dr. Suzy. Mpaka sasa hivi tuna milioni 2 tu, alijibu Olivia. Natamani sana kukusaidia Olivia mwanangu, lakini bila milioni 4 hospitali haitaweza kumfanya mamako operation. Na tukiongeza 500,000 je? Akauliza Lecho na kutoa pesa kwenye pochi yake. At least milioni 4 naweza kuwaombea, ili hiyo milioni 1 ibaki kama deni kwenu.
Kwa hiyo dokta, hatutapata msaada? Akauliza Olivia kwa msikitiko sana. Natamani kukupa moyo lakini ukweli ni kwamba hauwezi kusaidika, alisema Dr. Suzy. Hapa tukichanganya 2,500,000 tunabakiza 1,500,000. Dokta, hakuna sehemu ambayo unahisi kwamba tunaweza kukopa pesa kwa kujiweka sisi rehani? Alihoji tena Lecho. Dr. Suzy alimtizama Olivia kisha akamtizama Lecho. Kuna mtu ambaye najua anaweza kuwasaidia lakini ana masharti magumu sana. Tunaweza sisi hata kama ni ya mganga, alijibu Olivia, na Lecho alikubaliana na Olivia na kutikisa kichwa. Dr. Suzy alitoa kadi na kumpatia Lecho. Mkaone na huyu mtu midai, mnaweza mkasaidika. Tunakushukuru sana Dr. Suzy, alijibu Lecho na kutizama business card ile aliyokuwa amepewa. Aliondoka na Olivia na kufika ndani ya pub moja hivi ya kitajiri zaidi. Walipofika mlangoni walizuiliwa. Kadi yenu. Lecho alitoa kadi aliyokuwa amepewa na Dr. Suzy. Walitazama ile kadi kisha wakatazamana na waligeuka nyuma na kumuita mlinzi mmoja hivi. Wapeleke kwa bosi. Njia hii hapa. Lecho alimshika mkono Olivia na wakaanza safari kuelekea ndani, na walizidi kushangaa na jinsi kulivyo kule ndani, kwani ufuska uliokuwa unaendelea kule ulikuwa ni wa ajabu sana. Anacheza uchi? Aliuliza Olivia akiwa anamuona mwanamke mmoja hivi aliyekuwa uchi huku akiwa anacheza juu ya bomba na chini pakiwa pana wanaume waliokuwa wanamshangilia na kumtupia pesa. Walizidi kusonga mbele na huku walikutana na kelele za ajabu ajabu zilizokuwa zinalindima kwa kila chumba. Ni nini? Aliuliza Olivia ambaye anajionea maajabu ya dunia. Walipelekwa mbele zaidi na huku kulikuwa kuna vijana waliokuwa wametulia huku wakiwa wanajipatia madawa kwa mstari, na walionekanika ni watu wenye hela zao kwani walikuwa wamezungukwa na wanawake wa kila aina. Hivi ni wako uchi au mimi usiku ndo ambao sioni vizuri? Aliuliza Lecho, naye baada ya kushindwa kushangaa kimya kimya alimuuliza yule ambaye alikuwa akiwaongoza njia. Mlango ulifunguliwa na kama amepewa ruhusa ya kuingia. Lecho alimtazama Olivia ambaye alikuwa anajua mwenzake ameshaingizwa uoga. Alimshika mkono kisha akawa ametangulia kuingia. Walikutana na huyo mmiliki wa hiyo pabu akiwa na wanawake wawili, huku mmoja akiwa anapiga tarumbeta na mwingine akiwa ameweka kifua chake kwenye midomo yake. Olivia na Lecho wote walirudi nyuma na bwana yule aliwaambia wasichana wale waache, kisha akainuka huku akiwa anapandisha suruali yake na kufungia mzigo wake ndani. Wanawake waliondoka na kuwapita Lecho na Olivia kama walivyokuwa wamezaliwa wakitoka zao nje. Karibuni. Lecho na Olivia walishindwa kusema lolote ile, waliganda kwa tukio lile walilokuwa wameliona. Nyie ni wapya eh? Hapana, hapana. Tulisema tuje kukusalimia tu, tumesha kusalimia, sisi tunaenda. Olivia alimshika mwenzake mkono akitaka kuondoka. Nani amekwambia ni rahisi kutoka kama ulivyoingia? Aligusa sehemu moja na mlango ulijiloki. Lakini tumesha kusalimia sisi, ungetuacha tu tuondoke. Alisisitiza naye Lecho. Ndio Daktari Suzy alisema kwamba tuje tukuangalie unaendeleaje kisha tumpe mrejesho. Tumesha kuona huko vizuri kabisa na nguvu zimesharudi, kwa hiyo tunapeleka majibu mazuri. Olivia aligeuka na kuanza kuvuta mlango. Kwa nini mnalikia ni warembo? Wakaulizwa, na sasa Olivia alikuwa ameanza kulia. Tuache tu tuende, sisi hatuwezi kabisa kufanya hayo yote ambayo yanaendelea huku jamani. Alisisitiza naye Lecho. Aliwatizama kwa sekunde kadhaa kisha akawafungulia mlango kwa kubonyeza kitufe alichokibonyeza mwanzo. Olivia na Lecho wakatoka wakiwa wanakimbia, na mbele Olivia alipamiana na mtu tena kwa mara nyingine. Tazama basi unakwenda. Alisema hayo bila kujua kwamba anayemsemesha ni nani, na alipopiga hatua mbili basi hatua ya tatu alidakwa na nguo yake kurudishwa nyuma. Kwa nini kila mara unapokutana na mimi unanisemesha tena kwa kunifokea? Aliuliza Lorenzo, na Olivia alimtizama akimshangaa kwani hakumfahamu kabisa. Wewe ni nani jamani, mimi sikujui? Alisema Olivia akiwa anamtizama, na kweli hakuwa akimfahamu usoni mara zote alipokuwa akimfokea bila kumtizama usoni. Wewe mwache rafiki yangu. Lecho alimfuata na kuanza kuuvuta mkono wa Olivia. Mr. Lee aliwachia na walidondoka wote kwa pamoja chini na kila mtu akilia kwa kwamba alikuwa ameumia kivyake. Lorenzo aliondoka na Hamisi aliwatizama. Mr. Lee, unawafahamu? Wafuatilie na ujue kwa nini wamekuja kwenye klabu yangu. Ndio, alijibu Hamisi na kuongoza njia ile iliyokuwa wametoka Olivia na Lecho. Alifika mpaka ofisini ambako hukaa bosi wa ile pabu, na alipomwona Hamisi alishtuka na kumuuliza Mr. Lee amekuja? Ndio, yuko kwenye chumba chake hapo. Alijibiwa na kujiweka vizuri kisha kama amechukua daftari lake na kutoka akielekea kwenye chumba ambacho alimkuta Mr. Lee. Nilizani kwamba hautakuja maana muda umeenda kweli kweli. Nilipishana mabinti wawili hapa, wamefuata nini? Hao wamekosea tu njia. Alijibu, na alipotizama na macho makali ya Mr. Lee alijielezea vizuri. Sijawaelewa pia maana wamekuja tu na kusema Dr. Suzy alisema waje wanisalimie. Mpigie Dr. Suzy. Dr. Suzy alipigiwa simu. Hello. Yaro Dr., kuna ugeni wa mabinti wawili hapa walikuja kwangu. Wana shida hao.
Nikawaelekeza hapo kwako ili uweze kuwakopesha. Wameshafika kumbe? Ndio, ila sijawaelewa. Wanaongea haraka sana, yani kama hutawekea makini uweze kabisa kuelewa chochote kile. Ila wana shida na milioni 3. Mamake na mmoja wao hapo ana hali mbaya sana, yupo hospitali pia, anapaswa kufanyia operation kesho. Mr. Lee alimpatia ishara ya kata simu. Alikata simu na kumwambia mahesabu yapo tayari bosi wangu. Mr. Lee, huyo binti ndio yule ambaye alikuwa karibu na Mr. Thomas. Alitabasamu Mr. Lee na alisema, mpe kiasi chochote kile cha pesa na muhitaji. Mr. Lee aliinuka na kuondoka. Hatufanyi mahesabu leo? Utanitumia taarifa za wapi wanapoishi hao mabinti. Hamisi aliyasema hayo na akiondoka akimfuata nyuma Lorenzo. Sawa. Palipambazuka asubuhi na Olivia alikuwa amekaa nje ya nyumba anayoishi na Lecho akiwa ana mawazo ya wapi atapata kiasi cha pesa kwa ajili ya operation ya mama yake. Akiwa pale lilisimama gari moja la kifahari na alishuka Hamisi akiwa na bahasha mkononi mwake. Kuna ofa ya milioni 5 ndani ya mwezi mmoja, ila kama utakubali kuwa mchumba wa bosi wangu. Olivia alimtizama kisha akamfyonza na kusema chochote kile. Hamisi alifungua ile bahasha na kutoa pesa zilizokuwa ndani yake, akadondosha mafungu yale ya pesa chini. Olivia alitazama zile pesa zilizokuwa ziko chini na kumtizama Hamisi. Ni ulimaanisha au? Akauliza Olivia akiwa anaokota zile pesa. Ndio, ila utapaswa kufanya kila ambacho mtu na mpenzi wake anapaswa kufanya. Mkataba. Olivia alichukua na kusaini bila hata kusoma. Una uhakika ni milioni 5? Aliuliza tena kwa mara nyingine. Ndio. Basi mwambie I love you baby. Yaani kuanzia leo mimi ni mchumbake, ila naenda hospitali kwanza. Olivia aliamka na kutoka alipokuwa amekaa mbio mbio, alikimbilia ndani kwa kelele na akamuita Lecho kwa sauti kubwa sana. Hivi ameelewa alichokisaini au? I love you baby. Aya sawa. Alijiambia hivyo Hamisi na kurudi ndani ya gari ambako alimkuta Mr. Lee. Alimpatia ule mkataba. Akishafanya malipo ya operation mama yake na mahitaji nyumbani. Alitoa amri hiyo Mr. Lee kisha akampatia ishara ya waondoke pale. Msikilizaji, simulizi yetu hii mpya inaitwa Mafia Girls, yani mabinti mamafia, na imeandikwa na Bibi Salum Rashid Ramadhan, inasimuliwa na Director Oweni kutokea hapa Simulizi Mix. Imeanza kama hivyo msikilizaji, mwisho wake utakuwaje? Basi baki na mimi. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012. Hiyo namba ya mawasiliano kwa njia ya WhatsApp pekee. Ukitupigia pale simu haitapokelewa, ukituma message ya kawaida haitajibiwa, lakini ukituma message kupitia WhatsApp nambari 0677062012 utajibiwa haraka kuliko upesi na kupewa maelekezo jinsi ya kupata simulizi zetu kwa haraka zaidi bila kusubiri, ikiwemo Mafia Girls hii ambayo tunakwenda kuianza kama ifuatavyo. Tunaendelea. Amka wewe, nishapata hela, amka. Olivia alimwamsha rafiki yake Lecho. Hela? Akauliza Lecho kwa mawenge na usingizi kutizama kitandani ambako palikuwa na pesa. Ah, umeshapata hela nyingi kweli? Lecho alijilaza tena na alikurupuka. Umepata wapi hela? Kasijui babu gani huko kanipenda huko. Ameniambia niwe mchumba wake ndani ya mwezi mmoja akanipa milioni 5. Nini? Akauliza Lecho akiwa na mshangao. Olivia, yanapaswa kumsaidia mama yangu. Haijalishi kwa namna gani Lecho. Hebu acha kuongea upuzi wewe. Hivi nadhani mamako atafurahia hili? Eti umekuwa mchumba mtu kwa mwezi mmoja ili kuokoa maisha yake. Hivyo ulivyo nadhani kwamba ni kama mimi ambaye nalala na mwanaume yeyote ule kwa ajili ya pesa eh? Hivi nadhani kwamba ni rahisi kulala na mwanaume usiyekuwa na mapenzi naye kwa ajili ya pesa? Lakini ni kwa mwezi mmoja tu nitavumilia Lecho. Hivi unadhani kwamba inavumilika hata kwa dakika moja? Tunarudisha hizi pesa. Mama hawezi kuruhusu kabisa upuuzi uliofanya. Tena naenda kumwambia kabisa yani. Lecho aliita Olivia na kumwahi kwa kumshika mkono. Unajua sina namna ya kufanya Lecho. Sijapenda kufanya hivi ila siwezi kumwacha mamangu afariki kwa kuthamini mwili wangu mimi. Laiti ungejua namna jinsi utakavyojisikia basi usingelisema hili Olivia. Alizungumza Lecho kisha akamsogeza Olivia karibu yake na kumkumbatia kwa kilia. Tutapeleka pesa kwa mama kisha tutaenda wote kuzungumza na huyo mbabu. Nitachukua nafasi yako. Sitaki upitie nilichopitia mimi. Dr. Suzy, tafadhali mpe mamangu. Usijali Olivia, operation mamako itakamilika tena kwa usalama kabisa, na usiwe na hofu. Dr. Suzy alimuondoa wasiwasi Olivia na ndicho alisisitiza. Tumesacrifice maisha yetu kwa ajili ya mama. Hatutarajii kusikia habari yote ile mbaya Dr. Suzy. Naelewa mabinti zangu. Niendeleeni kumwombea mama tu huku sisi tutakuwa tukifanya kazi yetu. Dr. Suzy aliingia ndani ya chumba cha operation na kufunga mlango. Olivia na Lecho walishikana mikono huku akiwa anafumba macho. Tuombe. Alitamka neno hilo Lecho na kuanza maombi. Mtakatifu, mtakatifu Muumba mbingu na nchi, tunakuja kwako mbele zako tukiwa wanyenyekevu.
Hamisi alikuja na kuketi pembeni yao akiwasubiri wamalize maombi yao ili amchukue mtu wake. Amina. Walimaliza kwa pamoja na Olivia alielekea kwenye kiti akakaa huku akiwa amekaa pembeni ya Hamisi. Olivia, muda wa kuondoka. Olivia alitizama nani ambaye anamsemesha. We nani? Usitaki kuniambia ulipokea tu pesa zangu na kusaini bila kunitizama. Olivia akamtizama vyema na sasa amemkumbuka. Ah, kwani huyo mzee yuko wapi? Mzee gani? Akauliza Hamisi ambaye hakumuelewa kabisa Olivia. Huyo mbaba aliyetaka kuwa mchumbaki kwa mwezi mmoja. Alizungumza Recho. Samani mbaba? Nahitaji kuona naye. Anapaswa kunichukua mimi badala ya Olivia. Hapana, Olivia ndo ambaye alisaini mkataba, hivyo yeye ndo ambaye atapaswa kutumikia mkataba wake. Alijibu Hamisi. Tafadhali bosi anakusubiri nje, twende. La, twende huko huko. Olivia alimshika mkono Lecho na kumtaka Hamisi atangulie kumuonyesha njia. Walifika nje na waliona gari moja kali kweli kweli. Hamisi alifika na kufungua mlango wa nyuma. Olivia alimtizama. Hamisi, ingia kwenye gari, mwambie huyo mzee atoke huku nje nizungumze naye. Lakini hayakuwa makubaliano yetu, alisisitiza Hamisi. Makubaliano gani wewe? Yaani wazee wa siku hizi bwana hawataki kabisa kufa wenyewe. Wanataka kufa tu na watu. Mwambie atoke hapa nje tujadili tutamlipaje lake. Haya yalikuwa ni maneno ya Recho. Mlango ulifunguliwa na akatoka ndani Lorenzo. Lecho na Olivia walimshangaa kwa muda kisha wakatizamana wenyewe. Yuko wapi babako? Aliuliza Olivia ambaye kiachilia mbali kukutana na Mr. Lee mara kadhaa bado hakuweza kumkalili. Lorenzo alinyosha mkono wake na Hamisa alimpatia mkataba. Aliufunua na kuweka mbele ya macho ya Olivia. Huu ni mkataba uliousaini leo asubuhi. Sasa kama unataka kuvunja kipengele cha 3C utapaswa kutoa milioni 50. Olivia na Lecho waliangua kicheko hapo hapo. Milioni 50? Yaani milioni 5 tu nimekosa, milioni 50 natolea wapi? Akauliza Olivia. Huu mkataba nina uhakika umeandikwa na huyo mzee. Yaani hajui tofauti ya milioni 5 na 50. Kizee kinakufa ila bado kinataka hela nyingi. Anataka kuzikwa nazo au? Alihoji Lecho na Hamisi alikuwa anataka kumzibua ila Lorenzo alimzuia. Huyo mzee huyo ni mimi hapa. Aliujibu Mr. Lee au Lorenzo na kuwafanya waduae. Wewe ndo unataka tuwe wachumba kwa mwezi mmoja? Akauliza Olivia. Ngoja, huyu mbona kama ni yule wa jana kule klabu? Lecho alimkumbuka Mr. Lee wa mwanzo kabla ya Olivia. Ah, pumbavu wewe kaka. Bado unanifuata fuata eh? Mganga wako ameshakwambia kama mimi ndio nyota yako, si ndio? Unatoa milioni 50 na tunaondoka. Milioni 50? Yaani unavyoongea utazani ni kifo kwamba eti kila mtu lazima akipate. Mr. Lee alimshika mkono na Lecho alipotaka kumsogelea aliwekewa silaha kichwani. Oh jamani, haya haya basi mchukue mchumba wako, mchukue mchukue. Recho alitoa ruhusa hiyo. Olivia alitupiwa ndani ya gari na Mr. Lee akazama ndani kisha Hamisi akapanda na kuliondoa gari. Mambo, Inspector Thomas alimsalimia Recho. Ebola umekuja afande. Rafiki yangu ametekwa na huyo mkaka. Ita polisi tukamchukue na ana silaha kabisa. Ametekwa? Akauliza Inspector Thomas. Ndio. Lakini hajaonekana kama ametekwa maana nilikuwa natizama. Sawa hajatekwa, lakini sasa mtu anasemaje kwamba watu wa wapenzi kwa mwezi mmoja? Oh, ni wapenzi tena? Alihoji Inspector Thomas. Yaani sio hivi, ni vipi sasa? Akauliza na Inspector Thomas aliyeona tukio lile kuanzia mwanzo hadi lilipokuwa limeishia ila hakulielewa. Yaani aliuliza tena Inspector Thomas ambaye aliona tukio lile kuanzia mwanzo hadi lilipokuwa limeishia ila hakulielewa. Olivia alishakuwa ndani ya jumba la kifahari na alikuwa anashangaa baada ya kuona jinsi lilivyokuwa lisafi huku kila kitu kikiwa cha rangi nyeupe. Karibu master. Walikuja mabinti watano waliovalia stocking na visketi vifupi sana. Wote walianza kumsogelea Lorenzo na kumbusu mdomoni kwa zamu. Olivia alibaki mdomo wazi tu na hapo hapo akasikia sauti ya viatu vya kike vikiwa vinakuja eneo alilopo. Alikuja binti mmoja mrembo kuzidi wote wale watano. Karibu master. Alimkaribisha na kumbusu naye mdomoni vile vile, ila kwake ilichukua dakika nyingi kuliko wale watano. Tunaye binti mpya hapa. Namba 7 eh? Akauliza binti yule akimtizama Olivia. Olivia aligeuka na kumtizama huyo anaitwa namba 7 ni nani? Ndio, alijibu Mr. Lee. Ungependa nimuandae kwa ajili yako master? Hapana. Ana vingi sana vya kujifunza kutoka kwa namba 1. Nataka awe bora na adabu kama nyie. Hebu subiri nyie. Hizo namba ni za nini tena jamani? Maana naona mnaongeleshana na alafu muongezea na nihusu mimi hapa. Mtamuelewesha. Lorenzo aliondoka akiwa na Hamisi na namba 1 alianza kumzunguka Olivia. Kila nikutizama sioni maajabu yoyote kabisa kutoka kwako. Nawaza master ameona nini kutoka kwako hadi akakuleta hapa.
Olivia bado hakuwa anamuelewa, akibaki akiwa anamshangaa tu yeye na kuwashangaa wasichana wale watano waliokuwa mbele yake. Namba 2 aliita namba 1. Ndio, alijitokeza binti mbele. Utamwambia huyu kitu gani ambacho kinaendelea na kumfundisha sheria za hii nyumba. Aliondoka kwa malingo na Olivia alimsindikiza kwa mfyonzo. Karibu namba 7. Sisi sote hapa tuko hapa kwa ajili ya kumhudumia master pindi anapotutaka. Tulia hapo hapo kwanza. Naitwa Olivia na sio namba 7. Halafu yo master ndo huyo mwenda wazimu aliyeondoka hapa au? Olivia alikutanishwa na kibao hapo hapo kutoka namba 2. Huna adabu wewe. Unasubutuje kumuita master jina hilo? Wewe mshenzi nini? Aliuliza Olivia na alimkamata nywele na akaanza naye. Yaani kafika tu ndani ya nyumba ya watu na kaanza nao. Alo. Ngoja tucheki ilivyo msikilizaji. Hamisi alirudi baada ya kusikia kelele na kumtoa Olivia mbali kwa juu ya binti yule aliyekuwa akiitwa namba 2. Niache nimuoneshe adabu mshenzi huyu. Hivi nadhani kwamba nimepoza mimi eh? Nisogelee tena nikufurahishe. Olivia alizidi kuonyesha ubabe wake na Lorenzo alikuwa juu akimtizama tu akiwa pamoja na namba 1. Uko sawa? Alioja Hamisi akimwacha Olivia mbali kwake jikagua mkono wake. Ah, na mbele alianza kulia kwani alikuwa amezibuliwa kweli kweli hadi ngeo alishazipata tayari. Ameniumiza. Wewe hujaniumiza eh? Akauliza Olivia kwa anataka kumfuata tena na Lorenzo alikuwa ameshafika pale chini. Nini kinaendelea hapa? Master namba 7 amenipiga. Wewe binti jishikilie wewe. Nishasema naitwa Olivia. Hizo namba itaneni wenyewe. Lorenzo alimtizama namba 2 na alianza kuvimba jicho baada ya kupigwa kichwa na Olivia. Mpeleke chumbani. Lorenzo alimpatia amri mwanamke mmoja ambaye yeye umri wake unaonekana umeenda kidogo tofauti na wale mabinti waliokuwa pale ndani. Twende. Olivia alimfyonza namba 2 na kumtishia kumpiga. Nitakuweka lione libaya. Hamisi, sitisha mkataba naye. Nini? Akauliza namba 2. Nilishasema sitaki ugomvi ndani ya nyumba yangu na wewe ni mwenyeji unalielewa hilo. Lakini master alinianza. Mpe dhamana yake. Alitoa maamuzi yao ya mwisho Lorenzo na kuondoka zake. Master alibaki kiti namba 2 na wenzake walimuonea tu huruma kukosa mapesa kede kede ya mkataba wa kumtumikia Lorenzo kama mchumba wake. Hichi hapa ndo chumba chako namba 7. Naitwa Olivia. Utazoea tu kwa sababu huku utaitwa kwa namba yako. Alijibu mwanamama yule. Kwa hiyo ni namba ngapi? Mimi ni mfanyakazi ndani ya nyumba, kwa hiyo sina namba. Na hizo namba ni za nini? Akauliza na Olivia. Mwanamama yule alimaliza kutoa mashuka kitandani. Nitakuletea mashuka mengine. Cha kukushauri tu ili uweze kuishi hapa kwa muda mrefu, punguza ujuaji. Aliondoka na Olivia alijiuliza. Ujuaji? Wewe naye vipi? Aliyemwambia kwamba nimekuja kukaa hapa milele ni nani? He. Sijampigia lecho. Lorenzo alikuwa ndani ya chumba chake ambacho hajawahi kumruhusu mtu yeyote aingie ndani isipokuwa anti ambaye ni mfanya usafi pale ndani pamoja na Hamisi. Ndani ya chumba chake palikuwa pana picha ya binti moja mrembo ambaye alikuwa na tabasamu pana huku yeye na Inspector Thomas wakiwa pembeni yake na wote wakionekanika ni wenye furaha ikiwa ni siku yao ya graduation. Wakati huo naye Inspector Thomas alikuwa ameshika picha hiyo hiyo naye akionekanika ni mwenye mawazo rukuki. Je, nani binti huyo? Kitu gani kilitokea baina yao hao watu watatu? Je, huenda hiyo ndio sababu ya wao kuwa maadui hadi sasa? Unaenda wapi? Natoka. Kutoka kwenda wapi? Akaulizwa tena Olivia. Akawe nani hadi uniulize maswali yote hayo? Aliuliza Olivia huko akiwa anamgeukia Lorenzo na kumuuliza akiwa anamshangaa. Lorenzo alimpatia ishara Hamisi ampe mkataba. Kaa usome. Amini na haraka zangu bana. Alijibu Olivia na bastola ndio ilikuwa imewekwa kwenye kichwa chake. Alimtazama Hamisi ambaye hakuwa na ishara ya kuonesha anatania anachotaka kukifanya hata kidogo. Olivia akawa anajaribu kuhema, bastola ikawa imesetiwa na sasa ilikuwa tayari kufanya jambo lake. Alichukua ule mkataba kwa kumpokonya na kuanza kusoma. Mkataba huu ni makubaliano baina ya pande A na B. Mkataba huu ni wa chuma ndani ya mwezi mmoja, ambapo upande A ni wa mwanaume na upande B ni wa mwanamke. Upande B hauruhusiwi kutoka ndani ya nyumba bila ruhusa ya upande A. Upande B unapaswa kufanya chochote kile anachoambiwa afanye na upande A. Upande B uwe tayari kumridhisha upande A kwa namna atakavyotaka kuridhishwa kitandani. Upande B utakapotaka kuvunja mkataba utalipa milioni 50 na upande A ukitaka kuvunja mkataba utalipa milioni 50 pia. Upande haya ni matokonyoko gani haya? Aliuliza Olivia akiwa anamtazama Hamisi kisha Lorenzo. Hamisi alichukua ule mkataba. Ulisaini mwenyewe lakini. Kwa hiyo kusaini ndo nini?
Ndo uandike upuzi. Yaani unipe milioni 5 alafu nikitaka kuvunja nikupe milioni 50. Hayachana kabisa na hiyo. Hiyo yanatakiwa mimi kumridhisha kwa namna yote ile party A kitandani. Yaani mimi nibinuke hadi nionyeshe maini yangu kwa milioni 5 tu. Labda sio mimi aise. Labda mimi sio mimi. Alisisitiza Olivia. Ye sawa. Naweza kukupa ruhusa ya kurudisha milioni 5 yangu, lakini ni pesa zile zile nilizokupa. Ukimaanisha nini? Zimetumika kumtibu mama yako, si ndio? Kwa hiyo chochote kilichowekwa ndani ya mwili wake kwa kupitia pesa zangu nakitaka. Alimaliza maneno yake Lorenzo na Olivia alistaki. Aliganda. Tumekubaliana? Umekubaliana na nani? Nitakupa huo muda unaotaka. Unaonekana una ukame sana na wanawake. Wewe, haya, vua nguo twende tukamalizane niondoke zangu. Hapana, leo sijisikii kulala na wewe. Nitalala namba 1. Nipo tayari master kwa ajili yako. Alikuja binti yule namba 1 na kuanza kumbusu kabisa huku akiwa anajilembulisha mbele yake. He? Hebu ngoja wewe. Alimstopisha Olivia kwani kuna kitu kama alikuwa hajakielewa pale. Yaani unataka kuniambia wale wanawake wote ni wako na kazi yao ni kukuhudumia tu kitandani? Kazi yako ndo kazi zao pia wote, na walipa kwa kazi ya kuniburudisha mimi. Ha? Alishangaa Olivia na namba 1 aliondoka na Lorenzo hadi chumbani kwa namba 1 kwenda kufanya yao. Hebu nifinye. Olivia alimsogelea Hamisi akimtaka afanye hivyo. Hamisi alimtazama tu kwa sekunde kadhaa kisha kaondoka. Yaani 1 2 3 7. Alijiuliza Olivia kana nyoshia kidole na yeye mwenyewe. Au mimi ndo sielewi? Akajiuliza zaidi Olivia. Recho, mbona ufiki? Ah, nimekosa usafiri shogangu. Si unajua tena matajiri wanakaaga nje ya miji huku bana, na yeye ameshaondoka, hakuna usafiri mwingine. Poa, nina habari njema. Mama amka Akauliza Olivia. Hapana, ile Dr. Suzy amesema mama atapona kwa haraka sana tofauti na alivyokuwa ametegemea mwanzo. Wow, natamani nimuone. Usijali, kesho utakuja utamkuta. Hapana, nadhani hajafumbua macho yake, anasubiria tu asikie sauti yako ndo amke. Natamani ingekuwa hivyo pia, ila bahati hiyo nadhani utakuwa nayo wewe. Ya wewe? Kuna nini? Mbona kwanza kama vile umepoa sana wewe? Hamna, niko sawa tu. Ina maana mimi sikujui wewe, si ndio? Niambie kuna nini? Huyo mshenzi anakuzingua eh? Ah, mtu mmoja hawezi kunizingua mimi. Nafikiria dawa za mama, na unakumbuka Dr. Zuri alisema kwamba mama atapaswa kupata dawa kwa za 700,000. Ndio nawaza hapa. Oh, nishasahau. Lakini kwa nini unaleta habari hizo za huzuni wakati wa fulana wewe? Hebu tusherehekee kwanza operation ya mama imeenda vizuri na hayo mengine tutajadili kesho. Niambie imeendaje huko na huyo mchepuko wako mpya? Na ni mchepuko kweli kweli. Yaani nahisi aibu hadi nguvu za kiume za wanaume wengine. Ha, usiniambie. Kwa hiyo bikra una tena? Asijamaanisha hivyo. Ndio hivyo hivyo shogangu. Yaani umejitunza we, mwishowe siku moja tu umempa hapo hapo. Ila mpe tu mwaya, wala sikulaumu hata kama ingekuwa mimi ningempa tu, ila li mwanaume li handsome eti, alafu eti limepanda hewani kifuani. Wewe nakujua. Ukishaanza kuingilia na mama tumalize leo. Hebu mtizame mama hapo. Mimi nitaangalia kama nitapata nafasi basi kesho nitakuja. Sawa, wewe kukuwa na amani kabisa. Mama yuko mikono salama. Asante shogangu. Alijibu Olivia na kukata simu yake. Hapa alimwona binti mmoja anapita miongoni mwa wale sita na alimkimbilia haraka haraka. Eti mimi sikuwa nimeelewa maana ya zile namba eti. Unaweza kunielewesha? Mimi namba 4 naitwa hivyo. Okay, namba 4. Mimi naitwa Olivia. Stopeni mtu ninje kwa namba. Haya, nielezee hizi namba ni za nini labda? Namba hizi ni za wanawake wa master. Kwa mwezi huaga anawachukua wanawake 6 na baada ya mkataba kuisha huondoka wote isipokuwa namba 1 ndo anasema amekaa sana hapa naye ndo ambaye ni kama mkuu anatuongoza wote. Yule mwenye shepu ya sindano? Akauliza Olivia ambaye hakukaukiwa na maneno. Namba 1. Ndio huyo bana. Kwa hiyo huaga anafanya kabisa. Akauliza Olivia huku akiwa anagusanisha vidole vyake. Ndio, wote 6. Ndio. He, yani analala nyie wote 6. Akauliza kwa hamaki. Sio kwa mara moja wote 6, hapana. Ila kwa siku anaweza kalala na sisi wawili au watatu au mmoja, inategemea. He, huyo kweli na jini mahaba. Yaani wanawake watatu kwa siku. Ndio sana unashangaa nini? Kuna siku tulikuwa wanne na yeye mmoja. Ha, yaani mnachungulia na wote. Sasa kipi cha ajabu? Kwa sababu yeye anayejua miili yetu na sisi tunajua mwili wake, na pia analipa vizuri. Yaani kuna hivi bonus bonus kama unamfurahisha vizuri kitandani. Mimi mwenyewe nawishi mkataba wangu uongezwe eti. Mungu wangu. Alibaki akiwa ameshangaa Olivia. Hivi kumbe ndo maana jua kali eh?
Mbona hizi zambi jamani? Mwanaume mmoja anafungia wanawake 6 ndani ya nyumba yake kwa mwezi mmoja, anawatumia atakavyo, baada ya hapo anachukua tena wengine. Hivi serikali inajua kweli hayo yote? Usiku uliingia na ulikuwa ni muda wa kula mezani. Meza nzima ilikuwa kimya ikila kwa adabu, ila Olivia alipomwona Lorenzo anaongeza chakula kwenye sahani yake hakumwacha salama. Kula ndugu yangu, kula. Maana wanawake 6 sio mchezo. Yaani we umebeba mpaka nguvu za kiume za wenzako. Hatari sana. Ajichekea na alipokuja kushtuka ni watu wote walikuwa mezani walikuwa wanamtizama yeye. Nini? Akauliza Olivia. Nini? Aweza tena baada ya kupita sekunde 3 na hamna aliyemjibu. Lorenzo aliinuka, kwani moja kati ya tabia yake ya kutokula mtu akiwa anaongea, hivyo watu wote walijifunza kukaa kimya mezani. Unasusa chakula? Haya baba, susa uone huo mkongo kama utafanya kazi bila kula. Na waambieni tena, andaeni kaburi kabisa, atakufa huyu. Watu wote waliinuka mezani na kumwacha Olivia. Saa moja na usiku mama jamani. Nitahakikisha na kula na shiba ndo niondoke mezani. Alijisemea Olivia na kusogeza sahani ya nyama. Nile nyama za bure mimi. Ofa kama hizi sijui kama zitajirudiaga lini tena hizi kwenye maisha yangu mimi. Hata palipambazuka asubuhi na Olivia alionekanika akiwa anajiiba kuondoka taratibu ndani ya jumba lile la kifahari. Alifungua mlango taratibu akiwa amebeba viatu vyake mkononi na alitoka nje kisha akarudisha mlango taratibu sana. Alishusha pumzi na kuweka viatu vyake chini kisha akavivaa. Alitimua mbio kuelekea getini. Alipofika alijaribu kuvuta mlango wa getini ila haukuwa ukifunguka. Alizidi kuvuta na alishindwa kabisa. Yanafunguliwaje haya mageti ya kitajiri? Alijiuliza mwenyewe na kujaribu tena kwa mara nyingine. Jamani, hapa si ndio kwenye mlango au? Alianza kutembea akitazama pale getini kama atauona mlango mwingine, na dirishani alionekana Lorenzo akiwa anamtizama huku akiwa ameshika remote. Alitoka chumbani kwake na kushuka ngazi akielekea sebuleni kisha akatoka na kukutana na Olivia ambaye bado alikuwa akipambana na geti. Zilikuwa ni kile za Olivia alikuwa akipambana kufungua na mlango, aliishia kudondoka chini. Makalio yangu. Alijishika na kujishika kuitazama alijishika na kuishia kutazama viganja vyake vya mikono vilivyokuwa vimechubuka kidogo. Akiwa pale chini aliona kivuli cha mtu kikiwa mbele yake, na alipotizama juu alimwona Lorenzo akiwa na kikombe cha kahawa huku akiwa amevalia robu ya kulalia. Alielekeza remote yake ndogo getini na geti lilifunguka, kisha akagusa tena na likajifunga. Kisha akaondoka zake bila kumsemesha kabisa. Ilimwonyesha tu ishara ya kwamba hawezi kutoka mle ndani bila ruhusa yake. Alifyonza Olivia na kubaki akiwa anajiuliza, sasa nitaonanaje na mama? Alivuta pochi yake iliyokuwa chini na kutoa simu yake kisha akampigia Recho. Hello? Alo Recho. Wewe vipi, kuna usalama mbona asubuhi asubuhi yote jamani? We nawe unapenda sana kulala jamani. Saa 12 kasoro hapa ni asubuhi sana. Aya, unataka nini? Nitaka nijue kama umeamka salama huko. Mama bado amelala. Ila alizinduka usiku na kukuulizia. Akiamka tena nitakupigia simu ongea naye. Asante sana Recho shoga yangu. Usijali. Alijibu Recho na kukohoa mfululizo. Vipi kwema? Ya kwema, basi acha nilale kidogo maana usiku kucha nimekesha nikiongea na mama. Halafu unaweza kuja au bado hapajaeleweka huko? Ndio nilikuwa natoroka hapa nimedakwa, kwa hiyo sina namna. Alijibu Olivia. Pole shoga yangu. Ila wewe subiri, ikifika saa 9 haujafika hapa nitakufuata huko, kwa huyo mwanaume atanitambua mimi. Rachel alikohoa tena. Aya, ulale alafu ujifunike, unaona jinsi unavyokohoa. Usijali. Alijibu Rachel na kukata simu yake, ila alikohoa tena alipotizama mkono wake safari alikohoa damu. Alitabasamu tu bila hata kushtuka, kwani alitambua kitu gani ambacho kinamsibu japo alimdanganya Olivia. Ghafla tu sauti ya mdundo mkubwa ilivunja ukimya wa jumba lile la kifahari. Wa kwanza kurupuka alikuwa namba 1 akitokea chumbani kwake, huku mabinti wengine nao wakiwa wameamka na walikutana korido moja, kwani wote hukaa korido moja. Alitangulia namba 1 kufunga vyema mikanda ya gauni lake la kulalia, huku wengine wakiwa wanamfuata nyuma. Lorenzo naye alitoka chumbani kwake akiwa anashangaa kitu gani kinaendelea ndani ya nyumba yake. Walikutana na Olivia aliyekuwa akicheza zake mziki kwa raha zake, huku naye akiimba vile vile kwa makelele. Lorenzo alimpita na kwenda kuchomoa waya kwenye kebo. Unafanya nini ndani ya nyumba yangu? Nafanya nini? Akauliza Olivia akiwa anampita na kwenda kuchomeka waya aliyokuwa ameutoa tu hivi punde Lorenzo. Nacheza mziki, alijibu na kuplay tena mziki kisha akaanza kucheza mbele yake. Lorenzo alikwenda kuzima mziki na kuchomoa kebo kisha kwenye switch.
Sitaki kelele nyumbani kwangu. Ndo kama hutaki unitoe sasa hapa, alijibu Olivia. Kama nadhani kwamba utaondoka hapo kwa kufanya hivyo vituko vyako hapo vidogo vidogo, basi sawa kabisa. Una mwezi mzima wa kukaa hapa, nikukumbushe tu hilo. Na mimi nakukumbusha kwamba una mwezi mzima wa kunivumilia, alijibu Olivia na kuplay muziki kwenye simu yake, akaendelea kucheza na kuimba kwa sauti ya juu. Lorenzo alimtizama Olivia na aliondoka huku Hamisi akiwa anamfuata. Na pamoja alibaki kumtizama Olivia kwa namna ya ajabu kidogo, kisha yeye akaondoka zake huku wengine wakiwa wanamfuata nyuma. Ante alitikisa kichwa chake tu akimsikitikia Olivia. Lorenzo aliitupia extension aliyokuwa amekuja nayo kutoka kule alikokuwa ameichomoa. Hamisi aliingia na kufunga mlango. Unataka kufanya nini? Yaani naamini ni spy tu wa Inspector Thomas. Nataka abaki hapa hapa, haijalishi kwamba atafanya vituko vingapi, ila nitamtumia yeye kulipiza kisasi. Lorenzo alitoa kauli hiyo huku akiwa anatizama picha aliyokuwa yeye Thomas pamoja na kabinti kamoja hivi iliyokuwa ndani ya chumba chake na aliyopenda kuitazama mara zote. Alikoa tena kwa mara nyingine tena. Hali yako inazidi kuwa mbaya Lecho. Kwa nini usimwambie rafiki yako Olivia? Yeye tena na tatizo la mama yake, sitaki tena kumwongezea mzigo. Hata hivyo uliniambia bado na uweza kuishi miaka mingi, kwa hiyo nitafanya tu operation, ngoja la mama liishi. Ila hali yako inazidi kuwa mbaya, ni tofauti kabisa na matarajio yangu. Kwa nini sikufanya check up tena ya kifua kwa mara nyingine? Hapana Dr. Suzy, sihitaji, alijibu Lecho na kuondoka akiwa na dawa kwa ajili ya mamake Olivia. Muda wa kunywa chai, Olivia aliwatizama na jinsi walivyokuwa kimya na alianza kuongea. Vipi na leo nikiongea mtasusa kula kama jana usiku? Hakujibiana yoyote yule zaidi ya waliendelea kupata kifungua kinywa. Mmelala njaa, mmeshika adabu sasa. Hamna anayeamka na nimeshaongea. Kwani huwezi kula kwa amani bila hata kuwasumbua wengine? Aliuliza Lorenzo. Vipi kama siwezi utanifukuza au? Sikia, mimi ukinifukuza ndani ya nyumba yako wala huna haja ya kunipa milioni 50. Yaani nakuwa sikudai unidai. Leo usiku nitalala na wewe, jiandae. Ulale na mimi? Aka, kwani una miaka mingapi hadi tulale pamoja? Sipendi kushare kitanda na mtu, kila mtu abaki kwenye kitanda chake. Namba 1 ndio master. Utamwandaa. Sawa master, alijibu namba 1. Hey, sawa master. Yaani unanijibia tu, unamwandaa nani? Aliuliza Olivia akiwa anamgeuzia kibao namba 1 na hakuna aliyekuwa amemjibu, sio Lorenzo wala namba 1. Usiku ulipofika alionekana Olivia akiwa ameshikwa mkono na Lorenzo ambaye alikuwa kifua wazi, kisha akaingizwa ndani ya chumba kimoja huku namba 1 akifuata nyuma. Niache wewe mpumbavu, nakwambia Mungu atakulani ukinibaka wewe. Funga mdomo, alisisitiza Lorenzo na kwenda kumfungia Olivia sehemu moja hivi ambayo ilikuwa na pingu. Alielekea kwenye meza na kuchukua kidude kingine kilichokuwa mezani kisha akamwekea Olivia ambaye alipotizama alijiona yuko ndani ya chumba cha ajabu. Kilikuwa na vifaa vingi sana ambavyo vilimshangaza, ilikuwa ni kama jela ya mateso hivi, lakini haikuwa hivyo. Vyote vile vilikuwa na vifaa vya ajabu ajabu ambavyo vinatumika kwenye staili mbalimbali za kufanyia mapenzi. Nimemleta namba 1 hapa, umtizame ili ujifunze kupitia yeye, alizungumza Lorenzo, kisha akaelekea meza moja na kuchukua kifaa kimoja hivi mithili ya fimbo na kumrudia namba 1 na kumwambia piga magoti. Ndio master, alijibu namba 1. Nyosha mikono yako. Ndio master, alijibu namba 1 na kunyosha mikono yake. Lorenzo alianza kumpapasa taratibu usoni kwa kutumia kile kifimbo kisha mkononi, na alipofika hapo aliinua ile fimbo na kumchapa nayo. Olivia alitazama pembeni kwa uoga huku namba 1 akipiga kelele bila kujulikana ni ya starehe au maumivu. Kilisikia kipigo kingine na Olivia alianza kulia huku akiwa anamuita majina ya ajabu ajabu Lorenzo. Japo sauti yake haikutoka ikiwa inaeleweka. Wewe ni kichaa, muuaji kabisa, unasubirije kufanya hivyo? Lorenzo alimfuata na kumgeuza sura yake kisha akamwamuru afungue macho yake na kumtoa kifaa kile alichokuwa amewekea mdomoni. Tizama, nimekuleta hapa ili ujifunze kutoka kwa mwingine. Sina chochote cha kujifunza kutoka kwa kichaa kama wewe. Oh Lili, akauliza Lorenzo na kuita. Namba 1, yes master. Njoo hapa. Namba 1 aliinuka na kumfuata Lorenzo ambaye alimgeukia na kuanza kumnyonya mate mbele ya Olivia ambaye alikuwa akiwatizama na kuona kama wanafanya uchafu tu. Nenda nje, aliyesema hayo Lorenzo na kumsukuma namba 1 aliyeondoka huko akisema yes master. Lorenzo alimgeukia Olivia na kuchukua kifaa kingine tofauti na kile cha mwanzo. Usiniguse na vitu vyako vya ajabu ajabu wewe kichaa. Nimekwambia usiniguse, Alianza kulalamika hata kabla hajaguswa, huku akiwa anahangaika kutaka kujitoa pale alipokuwa amefungiwa. Alipigwa na mkanda wa pajani na alikuwa ameganda kwa sekunde kadhaa kwa sababu hakuelewa alichokuwa amekisikia ndani ya mwili wake ni maumivu au ni mtekenyo. Lorenzo alishika gauni la Olivia na kulichana hadi juu huku akiwa anaacha mapaja yake yakiwa wazi. Nimekuambia usisubutu kunigusa na uchawi wako. Lorenzo alianza kupitisha kifaa kile chenye mithili ya kamba kamba kwa mbele kwenye mapaja ya Olivia, akianzia chini mguuni na kupanda juu ambako ndo mapajani. Mwenyewe alipofika hapo alimpiga tena Olivia ambaye mdomo ulimuisha kwa kunyamaza na alikuwa amechapa tena paja jingine. Mdomo wako mchafu sana, alisema hilo Lorenzo na kuelekea kwenye mdomo wa Olivia, na badala ya kuondoka na mate kama alivyokuwa amefanya kwenye midomo ya wengine, aliondoka na damu kwani aling'atwa kweli kweli. Alitaka kumkata kibao na Olivia alifumba macho yake kwa uoga na kuzitetemesha lipsi zake zilizokuwa na damdamu. Lorenzo alibaki naye akiwa amekwama akimtizama kwa sekunde kadhaa na aliamua kumfungulia pale alipokuwa amemfunga. Olivia alichomoka mbio akiwa anakimbia na alipamiana na Hamisi ambaye alimuwahi kwa kumdaka mkono kwani alihisi kwamba anakimbia. Aondoke hapa, sitaki kumuona tena. Nani anataka kukuona? Kichaa wewe, mwenda wazimu, jambazi sugu wewe. Olivia alimwambia maneno yale na kuondoka akiwa anakimbia na kufunika gauni lake. Master alita namba moja baada ya kuona damu mdomoni mwa Lorenzo akitaka kumfuata na kumtizama. Lorenzo alimpa onyo ya asimame alipo kisha akapanda ngazi kuelekea chumbani kwake. Hamisa alimfuata nyuma. Namba moja alitazama mlango wa sebleni alikuwa ametokea Olivia akiwa na hasira iliyochanganyikana na wivu. Olivia alikutana na Dr. Suzy wa kwanza kabisa. Wewe nini? Mama yuko salama? Yuko salama, lakini kama atakuona wewe ukiwa hivyo sidhani kabisa kama nitakugarantia usalama wake tena. Umefanyaje? Ani yule kichaa alafu sijui hata anaitwa nani, wanamuita master tu. Yaani yule ni kichaa eti, alijibu Olivia. Hebu twende huku nikakutafutie nguo maana watu wanakushangaa wewe tu. Dr. Suzy alimpeleka ndani ya chumba ambacho wahudumu wa hospitali ile hutumia kubadilisha nguo na kumpatia nguo zake. Mamangu amepona kabisa Dr. Suzy, si ndio? Ndio, ila kuna jambo lazima nikushirikishe. Kuna nini tena? Alihoji Olivia huku akiwa anaacha hata kuvaa gauni alilokuwa amepewa. Hapana, sio kuhusu mama yako, ni kuhusu Recho. Recho anaumwa, anahitaji surgery haraka sana iwezekanavyo. Olivia alikuwa kwenye kioo cha hospitali kilichopo kwenye mlango akimtizama Recho ambaye alikuwa akimfunika mamake vyema aliyelala. Aligeukia upande mwingine akikoolea kitambaa chake na akitizama damu. Aligeuka mtizama mamake na Olivia na kutabasamu, lakini ghafla tena alihisi kikohozi na alikohoa tena kwa mfululizo na alikimbilia mlangoni akiwa anatoka nje ili asimshitue mgonjwa. Alipofungua mlango alikutana na Olivia aliyekuwa akidondosha machozi kwa ajili yake, na sasa alikuwa ameshatambua Dr. Suzy atakuwa amemwambia hali yake jinsi ilivyo. Walitoka nje na Lecho alianza kujielezea. Sikuona haja ya kushirikisha Olivia kwa sababu mama naye pia alikuwa katika hali mbaya. Pia Dr. Suzy alisema bado nina miaka kadhaa ya mbele, sikudhani kama ningezidiwa kwa haraka namna hii. Haijalishi Lecho, ulipaswa kuniambia. Kama ningekwambia ungekataa nisitoe pesa yangu ya matibabu kukupa wewe. Mama ameendelea kunikuta barabarani, lazima nirudishe fadhila. Sio kwa kutoa uhai wako Lecho. Unaona kama vile mama atafurahia hilo, si ndio? Lakini hamna cha lakini tena. Wewe na mama ni jukumu langu mimi. Kama ambavyo mimi na mama ni jukumu lako wewe. Jiandae kwa ajili ya operation. Utafanywa operation leo jioni. Unarudi tena ulikotoka. Huoni kama unahatarisha maisha yako? Hatari iliyopo hapa ni wewe ufe alafu mimi nibaki hai. Hebu jiandae kwa ajili ya operation jioni, nikipata muda nitakuja tena, sawa? Alihoji Olivia na Lecho alishia kumkumbatia tu kwa akilia. Si ni dada, na kila mmoja lazima apambane kwa ajili ya mwenzake. Alisisitiza hilo Olivia, na sasa alionekanika nje ya geti la Mr. Lee. Master alita namba 4 baada ya kumwona Olivia getini kwenye CCTV. Lorenzo alimtizama na alimwambia, namba 7 karudi yupo getini. Usimfungulie, alizungumza namba 1. Lorenzo alimtizama namba 1 na kuinuka kwenye kiti chake kisha kainuka na kwenda nje kwenye mwenyewe kwenda kufungua geti. Olivia alimuona Lorenzo kwani geti lenyewe lilikuwa limepangwa kama namba moja, namba moja moja hivi na lilikuwa na rangi ya dhahabu. Alifungua geti na Olivia alionekanika akiwa amevalia gauni fupi ya kumwaga huku mapaja yake meupe yakionekanika kwa utamu kabisa, na kitu ambacho Mr. Lee hakuwa akikifahamu ni kwamba Olivia alivaa vikuku muda wote aliokuwa pale ndani ya nyumba yake na huvaa hivyo mara zote, japo alikuwa akigombana na mama yake mara nyingi kuhusu swala la yeye kupenda kuvaa shanga hizo miguuni.
Lorenzo alipanda hadi kifuani mwa Olivia aliposhangaa kwa sekunde kadhaa na kupeleka macho yake hadi usoni. Olivia baki akawa anavuta vuta mikono yake na mwishowe alianza kuvunja vunja vidole vyake bila kusema kitu, na Lorenzo yeye hakusema kitu zaidi ya kumtizama tu. Yale maneno yote niliyoyasema wakati naondoka narudisha sawa? Aliulizia Olivia na hakujibiwa. Usinikasirikie bana. Mimi niliongea tu saa ile. Unataka nini? Akauliza Lorenzo, maana alijua tu kipo kilichokuwa kimemrudisha pale. Nataka kuwa mchumba wako tena, tusaini mkataba mwingine, unipe milioni 5 nyingine. Hey? Lorenzo alicheka kidharau na kumwambia, sijawahi kusaini na mtu mkataba mara mbili. Ondoka. Lorenzo aligeuka na Olivia alimwahi na kumshika mikono yake yote miwili. Baby, kiukweli nitakuwa mwaminifu kwako. Yaani nitafanya kila utakachoniambia sasa hivi. Sasa ile si ulitaka kulala na mimi? Haya, twende tukalale, tukimaliza unanipa milioni 5, sawa? Olivia alianza kumburuza Lorenzo kwa kumvuta mikono yake na Lorenzo alishangaa kwa sababu hakuna mwanamke yote mwenye ruhusa ya kuweza kumshika, na ndio maana mara zote huwafunga ili kuto kuwaruhusu kumshika. Lorenzo aliutoa mkono wake kwenye mkono wa Olivia baada ya kuhisi kitu cha ajabu. Mpe pesa anayoitaka, alimwambia ilo Hamisi na kupanda ngazi zake alikimbilia chumbani kwake. Bebe, nitatoka mara moja na kuahidi kwamba nitarudi, sawa? Aliyasema Olivia kwa sauti kubwa na tabasamu. Alipomtizama Hamisi alikuta akiwa anamshangaa, na sio Hamisi tu, kila mtu ambaye alikuwa pale ndani alimshangaa yeye tu. Kuna nini? Akauliza Olivia, na Hamisi akamuuliza, unataka shilingi ngapi? Milioni 5? Hapana, fanya milioni 7. Alisema kwa tabasamu mwanana, na Hamisi alimtaka asubiri kisha yeye akaingia ndani. Lorenzo ndani ya chumba chake alikuwa akiutizama mkono wake uliokuwa ukitetemeka, na mkono huo ndio ambao kama umeshikwa na Olivia. Olivia alienda hospitali kweli na alibaki pale mpaka operation ya Lecho ilipokuwa imekamilika. Asante, alisema Lecho ambaye alizinduka saa 5 usiku na kumkuta Olivia akiwa pembeni yake. Asante zaidi, alijibu Olivia na kumbusu. Mimi naacha narudi kesho asubuhi. Sawa, alijibu Lecho kwa sauti ndogo, na Olivia alikwenda kumwaga mamake pia. Kwa nini unaenda wapi, mbona usiku sana? Kazini mama, nitarudi asubuhi, na hata hivyo nimemlipa nesi atawatizama wote kwa usiku. Lakini niko sawa mwanangu. Ningeweza kumtizama dadako Recho. Usijali mama, wote nataka mpumzike. Alimbusu mamake kichwani na kuondoka pia. Mr. Lee aliita Hamisi baada ya kumkuta amesimama kibarazani akitizama getini. Lorenzo aligeuka na kumtizama. Saa 5 sasa hivi usiku. Unamsubiria? Namsubiria nani? Kwamba siwezi kutoka nje na kupata upepo? Lakini hujawahi kuaga hapo kwa miaka mingi sasa. Jaribu kama una usingizi tafuta kazi ya kufanya. Geti ligongwa na Lorenzo alifungua kwa kutumia remote sekunde zile zile. Okay, huku ukimsubiria lakini ulikuwa una remote mkononi. Vizuri sana. Ajisemea Hamisi, na alipokutana na jicho kali alinyamaza na kutaka kuondoka. Unataka kwenda wapi? Naingia ndani Mr. Lee. Ulisema nilikuwa namsubiria hapa kama wewe. Simama hapo hapo. Hamisi alisimama na Olivia aliwakaribia. Samahani, umenisubiria sana eh? Nilikuwa nasubiria Lecho amke ili niweze kuja. Hapana, hakuna nilikuwa nakusubiria. Tulikuwa tunapiga story, alijibu Lorenzo. Okay, then naenda kuoga basi alafu nitakufuata chumbani kwako. Chumbani kwangu? Akauliza Lorenzo kwa mshangao. Ndio, au ni kule kwenye yale mavitu vyako vya ajabu ajabu? Akauliza tena Olivia. Unaongelea nini wewe hapa? Kulala na wewe, alijibu Olivia. Hebu nenda kaoge ulale huko. Siwezi kulala na wewe mimi, alijibu Lorenzo na kuingia zake ndani. Hawezi kulala naye? Nimesikia vibaya au? Alishangaa na kujiuliza Hamisi. Wewe hebu subiri. Usitaki kusema unadai hiyo milioni 7 yote. Nitaipataje mimi wewe? Hivi kwanza anaitwa nani huyu? Yaani namsahau mimi eti. Lorenzo alizama ndani ya chumba chake na kujifungia mlango. Olivia alikuwa anataka kuelekea upande wa chumba cha Lorenzo na Hamisi alimzuia. Korido ya chumba chako ni upande wa kushoto. Nenda. Olivia aliondoka akiwa anajiwazia zake tu mwenyewe. Anataka kunitumikisha hadi niwe bibi au? Si bora tu alale na mimi mara moja tu niwe nimemaliza deni lake niondoke. Ndio nitahakikisha nalala naye hata kama ni asubuhi. Palipambazuka asubuhi na Lorenzo alifungua mlango wake na alishangaa mtu akamrudisha ndani na kuufunga mlango. Nani amekuruhusu ingia chumbani kwangu? Lorenzo. Mimi siwezi kulipa hiyo milioni 7 kwa kweli. Yaani tulikubaliana ulale na mimi tuwe tumeshamalizana. Kwa hiyo tulale sasa hivi. Hebu toa mikono yako. Alijikataa Lorenzo na kuitoa mikono ya Olivia iliyokuwa kwenye shingo yake. Mimi siwezi bana kuwa mfanyakazi eti.
Mimi ni mvivu aisee, nakwambia tena, hata kama ukinipa miaka 10 sitaweza kabisa kukamilisha deni lako. Wewe lala na mimi si ni mara moja tu. Alafu naondoka zangu. Lorenzo akamtizama kisha akamuuliza, unachokiongea unakisikia lakini? Olivia alimsogelea Lorenzo na kumbusu. Alimbusu mdomoni. Naelewa na kusikia, tafadhali na mimi. Lorenzo alitoa mikono ya Olivia iliyokuwa imemshika kiuno chake. Hivi unajua unachokiomba hapa kina uhatari kiasi gani? Alihoji tena Lorenzo. Olivia alianza kumfungulia mkanda wa suruali na kumsisitizia, lala na mimi. Hutanilaumu kwa sababu umetaka mwenyewe. Hilo lilikuwa ni jibu la Lorenzo kabla ya kumsukuma Olivia kitandani kwake. Alipanda juu yake na kumbusu kwa mara nyingine tena. Alijitoa na kumwambia, wewe ni mbaya kwenye kubusu wewe. Aliinuka akimgeuza Olivia na kuvuta gauni lake la kulalia kwa kulichana. Alichukua shuka na kuiweka mikono ya Olivia sehemu moja kisha akaifunga na kumuinua kutoka kitandani. Aliupandisha mguu mmoja wa Olivia kitandani na kuanza kumpapasa kwa kufunua gauni lake na kuacha sehemu ile wazi. Alimpiga kibao na wakati huo yakiendelea Olivia alikuwa kihema tu kwa tabu kweli. Lorenzo aliweka ulimi wake kwenye shingo ya Olivia na huko mmalizie wenyewe bwana. Wacha tuendelee na simulizi hapa. Namba moja alikuwa mezani akikagua chai iliyokuwa imeandaliwa. Kila kitu kiko vizuri, ila master leo amechelewa kuamka, sio kawaida yake Hamisi. Ndio sio kawaida yake, alijibu Hamisi ambaye alimuona Olivia akimrudisha Mr. Lee ndani. Kwa nini usiende kumwamsha? Huenda akawa hayuko sawa. Yuko sawa, usijali, alijibu Hamisi. Lorenzo alitoka bafuni akiwa amevalia taulo na jingine akiwa anajikausha nalo. Olivia alikuwa amejificha na shuka huku akimtizama kwa kutabasamu. Unapaswa kuondoka namba 7, alizungumza Lorenzo akiwa kauzu kweli kweli. Namba 7? Nilishasema sitaki kuitwa hivyo mimi, alijibu Olivia akiwa anajitoa kwenye shuka. Ulikuwa na haraka ya kuondoka, si ndio? Mbona unang'ang'ania tena ndani kwangu? Naondoka, wewe ni mjinga nini? Unadhani kuna chochote cha maana sana nilichokiona kutoka kwako sasa hivi, si ndio? Olivia aliamka na kukanyaga chini. Alipoinuka tu alirudi kitandani na kujishika tumbo lake kwa maumivu. Huna maajabu ukubwa wa bure tu. Sijalizika na sijasikia utamu wote ule mbwa wewe. Alichukua shuka na kujifunika na alipomfikia alimsukuma kwa nguvu Lorenzo alirudi nyuma na kujigongeza kwenye kabati. Ulaaniwe na kizazi chako chote. Na ninakusisitiza tena, huna maajabu, huna maajabu, huna maajabu. Yaani hujanifurahisha hata kidogo kitandani. Maneno makali ya Olivia yalikuwa yamechanganyika na kilio ndani yake na aliweza kuwafikia watu waliokuwa sebuleni wakipata kifungua kinywa. Olivia kaondoka na shuka na kuwapita akiwa analia na kufuta machozi yake. Lorenzo naye alitoka chumbani kwake. Anaenda wapi akiwa uchi huyu? Alihoji na kushuka ngazi haraka haraka. Za asubuhi master. Alisalimia namba moja na Lorenzo alimsogeza akimwahi Olivia ambaye alikuwa akielekea getini huku akilia. Aliwahi na kumdaka. Niache, alilalamika Olivia akiwa anazidi kulia. Unaenda wapi uchi wewe? Haikuhusu. Si umenifukuza kwako, niache niondoke. Uende mahali ukiwa uchi. Kavae nguo kisha ndo uondoke. Sitaki. Basi acha shuka langu, unaenda wapi? Haya basi shika shika, alisema Olivia akiwa analitoa na kuanza kubaki uchi. Lorenzo alimkamata kwa kumfunika na kuanza kurudi naye ndani. Niache niondoke zangu. Lorenzo alipita naye akiwa amembeba na kumpeleka chumbani kwake kisha akaufunga mlango. Olivia alikaa chini na kuanza kulia mfululizo. Kwa nini unanifukuza? Yaani umelala na mimi usiku alafu asubuhi unanifukuza eti? Lorenzo alishindwa kumuelewa kwa sababu yeye hakumfukuza bali alimkumbusha tu kauli yake alivyokuwa anasema wakishamaliza kulala ataondoka naye hata kuwa na deni juu yake. Alibaki kumshangaa na Olivia yeye alikuwa akilia tu. Msikilizaji, huu ni mwisho wa sehemu ya kwanza ya Mafia Girls iliyoandikwa na Bibi Salma Rashid Ramadhani na kusimamiwa na director kutokea hapa Simulizi Mix. Usikose sehemu ya pili ya simulizi yetu hii hapa inayokwenda kwa jina la Mafia Girls kupitia WhatsApp nambari 0677062012, lakini pia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Hakikisha umesubscribe kuendelea kufuatilia simulizi kwa uzuri sana. Tuko na sehemu ya pili, tutakuwa na sehemu ya tatu. Tukutane katika sehemu ya pili. Bye bye. Karibu msikilizaji katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mafia Girls. Katika sehemu ya kwanza tulikuwa tumeishia pale ambapo Olivia alikuwa ameamua kuondoka nyumbani kwa Lorenzo baada ya kuwa alikuwa amefanya naye mapenzi na Lorenzo kumkumbusha kwamba sasa unatakiwa kuondoka. Aliamua kukasirika na kuamua kuondoka. Anaenda wapi akiwa uchi huyu? Alihoji Lorenzo na kushuka ngazi haraka haraka. Za asubuhi master. Alisalimia namba moja na Lorenzo alimsogeza huko akimwahi Olivia ambaye alikuwa akielekea getini kwa kilia. Aliwahi na kumdaka. Niache, alilalamika Olivia akiwa anazidi kulia. Unaenda wapi uchi wewe?
Haikuhusu. Si umenifukuza kwako, niache niondoke. Na uendi mahali ukiwa uchi, kavae nguo kisha ndo uondoke. Sitaki. Basi achia shuka langu, unaenda nalo wapi? Aya, shika shika shika. Alisema Olivia huku akiwa analitoa na kuanza kubaki uchi. Lorenzo alimkamata na kumfunika na kuanza kurudi naye ndani. Niache, niache niondoke zangu. Lorenzo alipita naye akiwa amembeba na kumpeleka chumbani kwake kisha akamfungia mlango. Olivia alikaa chini na kuanza kulia mfululizo. Kwa nini unanifukuza? Yaani umelala na mimi usiku alafu asubuhi unanifukuza? Lorenzo alishindwa kumuelewa kwa sababu yeye hakumfukuza bali alimkumbusha tu kauli yake ya alivyosema wakishamaliza kulala ataondoka naye atakuwa hatakuwa na deni juu yake. Alibaki anamshangaa Olivia, je, alikuwa akilia tu. Kilichoendelea msikilizaji utapata ukijua kwa uzuri sana ndani ya sehemu ya pili ya Mafia Girls iliyoandikwa na Salma Rashid Ramadhani na kusimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012. Ukija hapo WhatsApp na kuna ipata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Tena pamoja kujua nini kiliendelea katika sehemu ya pili ya Mafia Girls. Kuna nini kati yao? Aliuliza namba 1. Wewe hujasikia akilalamika amefukuzwa? Nimeelewa, lakini kwa nini master amrudishe ndani ikiwa ameshaondoka? Akauliza namba 1. Upande mwingine wa simulizi. Yaani sio unalia nini wewe? Wewe mwenyewe hapa jana umesema unalala na mimi mara moja tu na unakuwa umeshalipa milioni 7 zangu. Haya, tumemaliza kulala na kukumbusha uondoke, tayari unaanza kunilaumu tena mimi. Hata kama nilisema ndo nifukuze asubuhi asubuhi. Olivia, ulisema asubuhi unataka kwenda kumwona mamako. Mimi nimefanya vibaya kukwambia uende? Aliuliza Lorenzo. Hujasema nikamwone mamangu. Umeniambia kwamba unapaswa kuondoka namba 7. Tena uliniita namba 7. Yaani umelala na mimi usiku mzima alafu asubuhi unanifukuza. Usiku mzima? Akauliza Lorenzo akiwa anashangaa. Yaani saa 11 asubuhi hadi saa 1 ndo usiku mzima. Ningelala na wewe usiku mzima unadhani kwamba ungekuwa hata na nguvu za kulilia hapa? Ni usiku kulikuwa bado na giza. Alijibu Olivia. Mungu wangu. Nimechoka mimi. Haya, niambie unataka nini? Akauliza Lorenzo. Kwanza sitaki kuitwa namba 7. Sawa. Na sitaki kufukuzwa. Nitaondoka mwenyewe nikitaka. Alijibu Olivia. Sawa, hilo Olivia nitakuita. Ila sahau kuhusu kuondoka hapa kwenye hii nyumba yangu. Yaani utakaa hapa milele mpaka nitakaposema mimi uondoke. Mpaka wewe useme? Ndio. Alijibu Lorenzo. Ili useme sasa hivi ondoka, si ndio? Alihema Lorenzo kwa kutoa pumzi nje. Hebu nenda bafuni kaoge, labda ubongo wako utakuwa sawa. Lorenzo alimfuata na kumpatia mkono akamuinua pale chini na kumuingiza bafuni. Alimwacha huko na kutoka nje. Hamisi aliita Lorenzo akiwa anaelekea ndani ya chumba chake cha ofisini. Hamisi alimfuata haraka haraka na Lorenzo alipokuwa amekaa tu aliomba faili lenye taarifa za Olivia. Hamisi alitoa na kumpatia. Mr. Lee alianza kukagua kwanza umri, miaka 19. Asa mbona mkubwa tu? Hizo akili za kitoto cha miaka 12 anatolea wapi? Alimuuliza Hamisi. Kwani kimetokea nini? Aliingia chumbani kwangu saa 11 akasema kabisa nikishalala naye anaondoka na kuwa simdai. Tukafanya. Nimemkumbusha asubuhi kwamba aondoke na drama zote hizo unazoona hapo ananiambia kwamba sijamfurahisha, hajalizika, hana chochote cha maana alichokiona kwangu. Mara ukubwa wa bure tu. Hamisi alijizuia kucheka. Naona cheka Hapana Mr. Lee. Ila amesema ukubwa wa bure. Hebu acha kurudia maneno yake na ya kipumbavu. Sasa umemwacha wapi? Chumbani kwangu. Alijibu Lorenzo kwa kana fionza. Lakini hujawahi kumruhusu mtu yeyote aingie chumbani kwako. Kwa nini yeye? Akauliza tena Hamisi. Hebu jaribu kukaambia kaondoke wewe uone. Mbishi ana kelele, anajua kumbadilisha mtu kesi na analia, yani analia huyo mwanamke utazani kana vitunguu huko machoni mwake. Hamisi alibaki kucheka tu. Lorenzo aliamka kutoka kwenye kiti chake na kuondoka akielekea tena chumbani kwake. Olivia alitoka bafuni akiwa na taulo na kujisafisha kama vile hakuna kitu kilichotokea baina yake na Lorenzo asubuhi ile. Lorenzo, navaa nini? Lorenzo alimtizama kwa kumshangaa. Alimshangaa kidogo kwani alikuwa mkavu kweli kweli, hakuwa yule ambaye alikuwa akigaragara na kulia dakika kadhaa zilizopita. Mbona nitizama tu? Nimekuuliza navaa nini? Umechana nguo yangu jana usiku. Jamani, saa 11 tangu lini ikawa usiku? Ilibidi Lorenzo ajiulize mwenyewe tu kwa akimwambia, subiri nikakuombee nguo kwa namba 1. Sitaki. Ukimaanisha sitaki nguo za watu mimi. Nitavaa zako. Nini? Nguo zangu? Una kichau? Mbona kama vile unataka kunizoea hivyo wewe? Kwa nani kachana nguo zangu? Ni wewe na hayo mapenzi yako ya nguvu nguvu hayo. Nitavaa nguo zako nimesema. Lakini umesema hutaki kuvaa nguo za mtu. Ndio nguo za hawa wanawake zako hapo.
Kaninunulie nguo au unipeleke kwangu nikachukue nguo zangu, alisema Olivia na kwenda kufungua kabati kisha kabaki akiwa anashangaa. Wow, umepanga vizuri. Lorenzo alitaka kumzuia ila alifikiria kilio atakachokutana nacho hapo akaona amwache tu. Alirudi sebuleni na kwenda kukaa. Kuna nini? Aliuliza namba moja. Embu mnisamee jamani, maana kichwa kinakwenda kubasti kwa makelele asubuhi. Namba moja alimtazama Lorenzo kwa kumkata jicho na muda huo Olivia alishuka akiwa amevaa shati lake pamoja na suruali. He? Hamisi ndo alikuwa ni wa mwanzo kushangaa kwani pia ndo alimuona wa kwanza. Wengine waligeuka na kutizama kipi kinamshangaza na sasa waliweza kuona kilichomshangaza Hamisi nao walishangaa kwa kuachama kabisa midomo wazi. Lorenzo hakuhangaika hata kumtizama. Olivia alienda kakalia kiti cha namba moja ambacho huwaga ni karibu na Lorenzo kwa upande wa kulia, huku upande wa kushoto kikiwa ni kiti cha Hamisi aliyekuwa amekalia. Napaswa kukaa hapa, ondoka. Namba moja alianza na Olivia. Olivia alivuta kikombe na kuanza kumimina chai. Nazungumza na wewe, nimekuambia inuka. Namba moja, hebu kakalia kitu kingine. Kwani viti vimeisha jamani, mbona kelele? Lakini aya, njoo kae hapa sasa. Hamisi aliinuka na kumwachia kiti namba moja kwani aliona kabisa ni ugomvi hapo, hakuna atakayekubali kumwachia mwenzake kiti. Namba moja alizunguka kwenda kiti cha Hamisi huku akiwa anamtazama Olivia kwa hasira. Olivia alisikia simu yake ikiita na alitaka kuinuka. Embu kaa basi, mbona unapilika pilika hivyo? Simu yangu inaita. Naenda kuileta, kaa kunywa chai na ukimaliza uondoke. Naenda ndio. Unavyolingaga sasa na huu mjumba wako utazani kwamba ni mbingu hapa. Lorenzo alienda chumbani kwake na kuchukua simu ya Olivia iliyokuwa inaita. Yaani master ameenda kumletea huyu nambari 7 simu. Amemruhusu amelala chumbani kwake wakati mimi na miaka zaidi ya 5 sijawahi kuingia hata chumbani kwake. Alikuwa anajiuliza namba moja, na wanawake wenye namba nyingine nao walibaki wakishangaa nini kimemkuta master wao. Mbona amebadilika ndani ya siku moja tu. Lorenzo alirudi na simu ya Olivia na akamtaka apokee na kuweka loudspeaker. Lorenzo akamtizama kwa sekunde kadhaa kabla ya kutisha alichokuwa amepewa. Alikuwa loudspeaker na ilikuwa ni sauti ya Recho. Olivia, aliita Recho. Recho, vipi shogangu, unaendeleaje? Naendelea vizuri sana tu. Hujafika hadi muda huu au huyo kichaa amekuzuia kuja? Kichaa? Alisema Olivia akitabasamu na kumgeukia Lorenzo. Ndio huyo huyo ulisema sijui eti wanamuita master, unamuongelea huyo huyo mwenda wazimu wako wewe bwana wewe. Huyo mwanaume uliyesema hana akili vizuri kama ambavyo ana hela. Lecho, kwani mama hayuko hapo karibu na wewe, mbona unaongea ujinga ujinga shogangu? Aliuliza Olivia akiwa anataka kukata simu ila Lorenzo alivuta na kuitoa pale mezani. Nipo chooni huku sasa hivi nasikia fadhali kabisa, yani na hema vizuri tofauti na awali. Kwa kweli ashukuliwe huyo unayemuita kichaa. Niambie, mmelala sasa? Yukoje kitandani? Amezubaa, amechangamka? Alafu ikoje, ina ukubwa gani? Kubwa kubwa tu, alijibu Olivia bila aibu, na Lorenzo alikata simu mwenyewe huku Hamisi akiziba mdomo wake. Yani hapa naona lilikuwa ni jambo la busara kumpima kwanza akili kabla ya kumpa mkataba huyu. Lorenzo alibaki anamtazama Olivia kwa hasira. Sasa unakasirika nini? Kila mtu hapa anajua size yako. Kuna shida gani sasa nikimwambia na shoga yangu pia? Oho, Hamisi, aliita Lorenzo. Ndio Mr. Lee. Niandalie mkataba baina yangu na Lecho, nataka aitumie pia. Una kicha wewe? Nini? Yaani unichanganye mimi na rafiki yangu? Kuna shida gani hapo? Mbona namba 4 na namba 5 ni ndugu kabisa? Ni ndugu? Alihoji Olivia akigeuka na kumtazama namba 4 kwani anamjua. Namba 5 alipunga mkono na Olivia alipowatizama aliona wakiwa wanafanana fanana. Seriously? Akauliza Olivia akimtazama Lorenzo. Yeah. Hivyo ni mchafu kiasi hichi? Alihoji Olivia. Vipi, unataka kutapika baada ya kulala na mimi? Lorenzo alipokea kibao kutoka kwa Olivia. Nenda kuzimu wewe. Olivia aliondoka kwa kuchukua simu yake na Lorenzo alimtizama hadi alipokuwa ameishia mlangoni na hakuhangaika naye kabisa. Namba moja alitabasamu na sio yeye tu, mabinti wote walifurahia kwani walishamuona Olivia kama amewazidi kete kwa hizo siku mbili alizokuwa pale. Upande mwingine usimulize. Vipi kazini? Aliulizwa Olivia alikuwa amefika hospitali na mama yake. Salama, mmelalaje jamani? Tumeenjoy, hatujui uko kazini na unaonekana mwenye huzuni kweli kweli, ni kuchoka tu au kuna mengine? Nimechoka tu mama, ila niko sawa. Nimetoka kuzungumza na Dr. Suzy hapa, ameniambia nisiwe na wasiwasi na yeyote kati yenu. Na vipi kuhusu kuondoka hapa? Sitaki kukaa zaidi. Mama, ufanyie operation juzi tu afu leo akutoe. Hapana mama yangu, itabidi ukae zaidi. Hapana, sitaki kukuchosha zaidi na nikikaa hapa hela itazidi kuongezeka. Kuhusu swala la pesa usijali. Ninachojali ni usalama wako na Lecho. Akiukweli naona kama vile nimezidi kuwa mzigo kwenu nyinyi wawili.
Mlipaswa kuwa na familia zenu na maisha yenu, lakini mpaka leo mpo na mimi tu. Mama, hebu useme hivyo. Maisha yetu sisi ni wewe kama ambavyo wewe maisha yako ni sisi, alijibu Lecho. Si unaona kama Lecho anaongea kabisa kwa sauti kubwa jamani. Yaani tumepona, tuondoke hapa tafadhali. Kumbuka umeshonwa mama, unahitaji muda zaidi wa kuwa hapa. Umekuwa hapa kwa zaidi ya miaka 2. Vumilia siku hizi chache tuna utakuwa kwako tu tena, alisisitiza Olivia akiweka tabasamu la bandia. Upande mwingine wa simulizi, kuna nini? Aliuliza Lecho akiwa amemshika Olivia. We nawe unajitonesha, tulia basi. Ah, nimejitonesha kidogo tu, nipo sawa. Kuna nini? Maana ulikuwa sawa dakika kadhaa. Yule mpuuzi ni kichaa eti. Huwezi amini ana wanawake 7 ndani. Nini? Nani yuko tunamuongelea hapa? Si huyo Lorenzo? Yaani ana wanawake 7? Aliuliza tena kwa kutaka uhakika. Ndio, analala na yeyote yule anayemtaka muda wote, tena hata akiamua kulala nao wote sio shida zake kabisa. Rachel alibaki akimtizama Olivia akimshangaa fulani hivi. Uamini eh? Ukweli ndio huo, ana wanawake 7 na wote ana mikataba nao, na mkataba ni wa mwezi mmoja tu. Baada ya hapo anabadilisha tena na kuchukua wanawake wengine. Umelala naye? Akauliza Lecho. Olivia alimtizama kwa macho tu na Lecho alishapata majibu. Alimsogeza ndugu yake na kumkumbatia, kwani alifahamu kabisa alifanya hivyo ili tu kumsaidia yeye. Upande mwingine wa simulizi, baada ya wiki moja, Mr. Lee, umetumia picha za mabinti wapya. Hamisi alimtaarifu Mr. Lee ambaye kila baada ya wiki kadhaa alitumiwa picha za wanawake wapya. Hamisi aliweka iPad mbele ya Mr. Lee ambaye alichukua na kuanza kukagua kagua zile picha. Alitupa ile iPad mezani na kumuuliza Hamisi, mmekosa wasichana wazuri wa kuniletea? Takataka gani hizi? Alifoka Mr. Lee. Nitajitahidi kumwambia achague wazuri zaidi. Aliomba radhi Hamisi na kuanza safari ya kuondoka. Wewe Hamisi, aliita Lorenzo. Ndio Mr. Lee. Hebu fuatilia habari za Olivia ujue anafanya nini. Ni zaidi ya wiki sasa na sijasikia chochote kutoka kwake. Ni mfuatiliaje? Aliuliza Hamisi. Hujaelewa nini hapo? Alimfokea Mr. Lee. Sawa, nimekuelewa, alijibu Hamisi na kutoka nje ya ofisi. Hapo alimkuta namba 1 akiwa anakuja na kahawa. Hayuko vizuri huyo, usiingie ofisini. Kuna nini? Akauliza namba 1. Wewe rudi tu. Ni kwa ajili ya huyo Olivia tena, si ndio? Kama utachukua ushauri wangu bila kuniuliza chochote kile itapendeza sana. Hamisi alimjibu hivyo na kuondoka. Upande mwingine wa simulizi. Kula basi, una nini lakini wewe? Yaani hivi huna mganga unayemfahamu tukamloge? Aliuliza Olivia. He, sasa mapenzi ya dawa yatadumu kweli? Hamna, yaani nataka nitoe hicho anachokilingia hicho. Wewe, sasa sehemu zake zimekukosea nini wewe? Kama una mganga usinisemeshe bana. Alijibu Olivia huku akiwa anavuta mdomo wake na kutizama kwingine. Haya kula, nitatafuta mganga. Lecho alimlazimisha chakula na Olivia alianza kula. Yaani badala ya mimi mgonjwa nilazimishwe kula chakula, mimi ndo namlazimisha mtu mzima kula chakula. Mimi mwenyewe naumwa zangu hapa na mapenzi. Alijibu Olivia ambaye toka aondoke kwa Lorenzo amemaliza wiki moja na anaugulia tu moyoni. Inspector Thomas alikuwa nje ya mlango wao akiugonga. Karibu, alikaribishwa na Olivia. Oh, askari karibu. Asante, ila kama hutojali tunaweza kwenda kuongelea kwenye kimgahawa cha karibu na hapa kwenu. Kuna nini tena? Aliuliza Olivia zaidi. Hapana, ni swala tu la polisi kuhitaji msaada kutoka kwa raia mwema. Ah, haya sawa, ngoja niage. Aliingia ndani kwao na kutoka baada ya dakika moja tu, na wakati anatoka Hamisi aliweza kuwaona sasa wakiwa wanatoka pamoja. Hawa wana mahusiano kweli? Aliwapiga picha kwani walikuwa wakitembea huku Olivia akiwa amemchangamkia kama ambavyo huaga ni kawaida yake. Alimtumia picha Lorenzo ambaye alikuwa amefumba macho yake huku akiwa anagonga gonga kichwa chake. Master aliita namba 2 akiwa ameamua kwenda kujaribu bahati yake kwa kumchangamsha. Lorenzo alinua macho yake tena kumtizama. Siku nzima ya leo umekuwa ndani peke yako, kwa nini nisikupe company master? Lorenzo hakumsemesha kabisa. Namba 2 alianza kuvua nguo mbele ya Lorenzo huku akicheza mbele yake. Upande mwingine wa simulizi, Lorenzo wangu? Aliuliza Olivia baada ya kupewa taarifa ya kwamba anapaswa kuwa karibu na Lorenzo kwani wanamshuku kwa matukio ya mauaji pamoja na madawa ya kulevya, ila hawana ushahidi wowote juu ya hayo wanayoyasema. Ndio. Kama mnavyosema hamjawahi kumkuta na ushahidi, basi huo ni ukweli. Je, sio muuaji? Anaweza kuwa muhuni sawa, ila muuaji hapana. Alikataa kata kata Olivia. Inspector Thomas alimshika mkono na kumwambia, kwa nini sasa usipate ukweli ya kwamba hahusiki ili tuweze kufuta kesi juu yake kabisa? Akauliza Inspector Thomas, na hapo Hamisi alipiga picha tena kwa mara nyingine tena. Mr. Lee akiwa ananengeneka na namba 1 juu ya meza ya ofisi yake aliona kama simu yake inamsumbua. Alitoa lock na kutizama kitu gani kinatumwa kila saa.
Baada ya kuona tu picha alizotumiwa na Hamisi, mudi yake yote ilikata. Alimsogeza namba moja pembeni na kuondoka akiwa anafunga zipu ya suruali yake. Alikasirika namba moja na kutizama ile kahawa iliyokuwa pale mezani. Alipaswa kunywa hii dawa. Kwa nini ameondoka sasa? Namba moja alionekanika kuwa na mpango mwingine tofauti kabisa na ule wa kujifanya yupo tayari kumhudumia Lorenzo. Upande mwingine wa simulizi, Inspekta Thomas alimsindikiza Olivia hadi nyumbani kwao. Asante. Inategemea jibu zuri kutoka kwa Olivia kwa sababu ukifanya nilichokuambia utakuwa umefanya kwa ajili ya serikali pamoja na kumwokoa Lorenzo kama kweli unampenda. Nitafikiria askari. Jenito Thomas tu. Sawa Thomas. Nashukuru ukiwa tayari tafadhali nipigie muda wote ule. Sawa. Alijibu Olivia kwa tabasamu. Inspekta Thomas akatoa heshima na kuondoka. Wakati wote huo Hamisa alikuwa akiwatizama tu na kuchukua chukua baadhi ya picha pia. Lorenzo alifika dakika 10 baada tu ya kuondoka kwa Thomas. Wako wote? Hapana, ameondoka dakika 10 tu zilizopita. Olivia yuko ndani mwenyewe, alijibu Hamisa. Lorenzo alifika na kugonga mlango kwa nguvu zote. Mlango ulifunguliwa baada ya dakika moja na Lorenzo alipoa kwa sekunde kadhaa baada ya kuona aliyemfungulia mlango. Alimvuta Hamisi mbele apate cha kuongea. Mama na Olivia alikuwa akiwatizama kwa kuwa hakuwaelewa. Je, mama shikamo. Marhaba, alijibu mama Olivia. Mama shikamo, alisalimia naye Lorenzo. Marhaba wanangu, niwasaidie nini? Aliuliza tena mama Olivia. Hamisi na Lorenzo wote walibaki kimya kwa sekunde kadhaa. Lorenzo alimgusa gusa tena Hamisi ajibu swali. Mama, sisi ni marafiki wa Olivia ndo tumekuja kuulizia kama yupo. Yuko ndani, karibuni. Walikaribishwa na Lorenzo alimsukuma tena Hamisi kwa mara nyingine. Mama Olivia aliona lile na hakusema jambo. Walifika wote ndani na kila mtu alikaa kwenye sofa lake. Mama Olivia macho yake yalikuwa yapo kwa Lorenzo tu na Lorenzo aligundua hilo. Alianza kutazama tizama nyumba ile kwa kuizugia na aliporudisha macho yake kwa mama yake na Olivia alikuta akimtazama vile vile. Lorenzo alitazama pembeni akikaa vizuri na kukohoa huku akimpatia ishara Hamisi aseme chochote kile. Mama Olivia atachukua muda mrefu kuja hapa? Ndio, anaoga, alijibu Mama Olivia macho yake akiwa bado kwa Lorenzo hata baada ya kuuliza swali na mtu mwingine. Una miaka mingapi? Alihoji Mama Olivia. 35, alijibu Hamisi. Hapana, sizungumzi na wewe. Sijajipia pia mimi mama. Mr. Lee ana miaka 35. Yaani hawezi kuongea mwenyewe. Hamisi alitulia kimya na simu ya Mama Olivia iliita. Aliinuka na kutembea taratibu akiwa ameshika sehemu yenye mshono. Aliipokea na kuondoka moja kwa moja kuelekea chumbani kwake. Tuondoke. Lorenzo aliinuka ghafla na alisemeshwa na mtu mwingine. Karibuni jamani. Ilikuwa ni sauti ya Rachel akiwa na bobo moja la maji. Niko sawa mimi, nashukuru sana. Ni bora uwe sawa maana una maswali ya kuyajibu hapa. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Rachel akimtazama Mr. Lee. Umemwekea mzizi gani ndugu yangu? Mzizi wa nini? Alioje Lorenzo. Rachel alimtazama kwa kumkazia macho na aligundua Lorenzo hajatumia uchawi wowote ule kumtekea shoga yake. Mama Olivia alirudi na kuketi. Ehe, una miaka mingapi umesema? Alipokaa tu alimtizama Lorenzo moja kwa moja na kumuuliza swali. 35. Una mke na watoto wangapi? Sina chochote kile kati ya hicho, alijibu Lorenzo. Kulitokea nini kati ya wewe na mwenzako? Alihoji tena Mama Olivia. Ulikuwa ugomvi wa kawaida tu, ila Olivia ndo alichukulia kwa ukubwa na kuondoka. Ugomvi wa kawaida? Ukakaa wiki nzima bila kumtafuta mkeo na bado unasema wa kawaida? Samahani. Wiki nzima umemfanya mwenzako amekuwa kichaa humu ndani, kuongea ongea tu mwenyewe, kufyonza mchana kutwa na kulia usiku kucha. Samahani mama. Samahani, mimi ndo umenikosea? Aliulizwa Lorenzo. Hapana, lakini ni vyema nikianza kuwaomba msamaha nyie kwa sababu ninaamini mliumia zaidi yake mlipokuwa mkimuona akizungumza mwenyewe. Tena nimeumia sana. Yaani ni wa kumfanya binti yangu wa miaka 19 kuanza kuongea mwenyewe humu ndani kama mtu aliyejichokea na maisha. Anasisitiza mama na kuomba msamaha. Tusamehe mama, alikazia naye Hamisi. Na wewe ndo rafiki yake, na maana kumbe ulishindwa kumshauri rafiki yako. Mama, hata rafiki yangu ndani ya hii wiki hakuwa sawa kabisa, lakini tulikuwa tuko nje ya nchi kidogo kwa ajili ya biashara, hivyo hatukuwa na uwezekano wa sisi kuja kumchukua au kumpigia simu tukiwa tuko. Ndio maana tulipofika tu hapa nchini leo nikamshauri kabisa moja kwa moja tuje hapa, yani hatujabadilisha hata nguo. Alidanganya Hamisi ikiwa ni kumtetea bosi wake. Sawa, huyo naye anaoga nini muda wote huo? Dhambi au? Hebu kamwambia aje hapa. Maana naye akiingiaga mpaka atoke sio leo. Rachel alinuka akiwa na nia ya kwenda kumuita Olivia, ila walisikia mburuzo wa miguu yake. Olivia alitoka ndani ya chumba chake akiwa amevaa taulo tu alitoka kuoga, huku akiwa anawaza kweli kweli swala la kuambiwa ya kwamba awe karibu na Lorenzo ili aweze kusaidia serikali juu ya kupatikana kwa ushahidi wa mauaji na madawa ya kulevya, huku akisisitizwa na Thomas ya kwamba kama watakosa ushahidi juu yake basi watamuondoa kwenye listi ya watu wanaowindwa na serikali.
Yaani mimi hapo ndo sijaelewa kabisa. Kwa hiyo kama ni muuaji nikipata ushahidi nikiupeleka si bado atamuua tu au? Haya tena, na nisipopata ushahidi matokeo yake si yale yale tu atamuua au alisemaje? Ukute mimi na kichwa changu kigumu ndo sijaelewa hapa. Umeona kazi hiyo? Aliuliza Mama Olivia akiwa anamuonyesha Lorenzo namna jinsi mwanae ambaye siku hizi amekuwa bize anajisemesha mwenyewe. Hapana, alisema kama ushahidi utakosekana basi Lorenzo atakuwa salama. Ndio kwa hiyo ninachotakiwa kufanya hapa ni kwenda kwake kupata ushahidi alafu ni uchome moto. Olivia alikubaliana na halmashauri yake ya kichwa na hapo alitabasamu kidogo. Ngoja sasa, nitarudije kuliko ile nyumba. Ajuza na kama ameshika kiuno chake na wakati alishatoa maji kwenye friji na alivyokuwa na yakata alihisi uwepo wa watu pale sebuleni, na alipotizama sasa kwa kuondoa fikra zake alishangaa kumwona Lorenzo, Hamisi, mamake pamoja na Lecho aliyekuwa akisikitika. Alisimama kwa sekunde kadhaa kabla ya kutimua na kukimbilia chumbani. Umeona shughuli ya mwanangu? Mama Olivia alimuuliza Lorenzo aliyekubaliana na yeye sasa kwamba ameona. Mungu wangu, amepajuaje hapa nyumbani? Alafu amefuata nini hapa sasa? Ngoja, amekuja kumwambia mamangu kwamba nilala naye ndo nikapata pesa za operation. He, nimeisha. Mlango wake ulifunguliwa na aliingia Recho. Amefuata nini hapa? Amemwambia mama chote kile kuhusu mimi kulala naye kwa ajili ya pesa. Hapana, tushukuru Mungu amekuja hapa na kukubali kwamba ni mke wake. Mimi mke wake? Ndio, mama anajua hivyo sasa. Amejuaje hapo ndo sijui mimi. Ila mama amemgombeza sana kwa nini baada ya kugombana amekaa wiki nzima ndo amekuja leo. Akasemaje? Alikuwa amesafiri ndo amerudi leo nchini na moja kwa moja akaja hapa. Muongo lafa huyo. Amesafiri kwenda wapi? Ana wanawake zake humo ndani wa kutosha na hata sijui amefuata nini hapa. Cha muhimu kaja mama amefuata nini hapa hata asikusumbue. Utajua ukiwa kukwenda, andaa nguo zako uende. Mama akasema hivyo. Ataacha kusema hivyo mtu unaongea mwenyewe humo ndani kama kichaa. Alijibu Lecho na Olivia alimshika mkono akaenda kukaa naye kitandani. Kuna kitu nataka nikwambie. Baada ya muda kidogo alionekana Mr. D kaingiza begi la Olivia kwenye buti la gari na kisha akamfungulia mlango wa gari Olivia aliyemgeukia mama yake kwa mara nyingine na kumwaga. Alimtazama Lecho aliyempatia tabasamu la ushindi, hapo alizama ndani ya gari. Lorenzo alitoa shukrani kwa mama yake na Olivia na kumwaga tena kwa mara nyingine. Gari lilishika njia na kwenda kwa Lorenzo na sura yake ilionekanika kubadilika kabisa yani. Umeona bana? Sema sawa. Lorenzo alipaki gari baada ya kuzama ndani ya nyumba yake na alienda kumtoa Olivia mkuku mkuku upande wa pili na kumkamata mkono. Alipishana na wanawake wengine sita waliokuwa wamekaa sebuleni na moja kwa moja alimuingiza ndani ya chumba cha adhabu akimsukumia ndani. Aliikata shingo yake kwa nguvu akiwa amemweka ukutani huku akiwa na mnyonga. Unathubutuje kuwa na mwanaume mwingine wiki moja tu baada ya kutoka kwenye nyumba yangu? Olivia aliupiga piga mkono wa Lorenzo na Lorenzo aliutoa mkono wake kwenye shingo ya Olivia. We vipi ka unataka kuniua au? Lorenzo alimkamata mikono yote miwili na kumbania ukutani. Ulikuwa unazungumza nini na Thomas? Umelala naye si ndio? Hebu niache huko, nadhani mimi nina tabia za kujaza wanaume kama wewe unavyojaza wanawake huku ndani. Kwa nini akushike mkono kama hamna mahusiano? Alikuwa ananitongoza nikakataa, bwana niache basi. Umelala naye? Akauliza na Lorenzo. Hapana niache basi bwana, unaniumiza. Lakini Lorenzo alimwachia mikono yake na kumpeleka sehemu ambapo alimuinamisha na kuifunga mikono yake kwa mbele. Wewe ni nini? Aliuliza Olivia, na Lorenzo alinama na akaifunga miguu ya Olivia. Una nini wewe lakini? Alizidi kuhoji Olivia ambaye alibaki akiwa anajitikisa tu. Lorenzo aliingiza mikono yake ndani ya gauni la Olivia na kutoa nguo yake ya ndani. Nitakufundisha adabu leo. Alisema hayo Lorenzo huku naye akiwa anajiandaa kumfundisha adabu kwa kuchagua moja kati ya kifaa chake maalum. Alichukua kifaa kimoja hivi na kuanza kupapasia miguu ya Olivia. Umeanza tena kuniloga eh? Eh? Aliuliza Olivia akiwa anapigwa kibao cha sehemu zake za kukalia akitakiwa kunyamaza. Lorenzo alifungua zipu yake ili amzibe mdomo wake kwa kusogea mbele ya uso wa Olivia. Oho. Wakubwa wameelewa. Upande mwingine wa simulizi. Hapana, tunapaswa kufanya jambo kwa ajili ya huyu namba 7. Tofauti na hivyo, nataka niwaambie tutaondoka hapa hata kabla ya mkataba haujaisha. Hichi kilikuwa ni kikao kidogo kilichokuwa kinaongozwa na namba 3, kuna namba 4, 5 na 6 wakiwa wamehudhuria. Toka huyu namba 7 aje humu ndani, yani hatuna maana kabisa yani. Alisisitiza namba 4. Sio hatuna maana. We kwanza siku ya kwanza tu kuja hapa kafanya namba 2 kafukuzwa. Mimi niliwaambia jamani, hapa tunahitaji mganga kidogo wa kuweka mambo yetu sawa.
Aliongea namba 5. Wewe una kichae, tuliambiwaje kuhusu mambo ya kichawi ndani ya nyumba? Umeshashiba huku kuku za bure, si ndio? Aliuliza namba 4 ambaye ni ndugu wa namba 5. Oh, kwa hiyo namba 4 na namba 5 mnataka kumloga master? Aliuliza nambari 1 ambaye aliingilia mazungumzo yao. Hapana, walijibu wote haraka haraka huku wakiinuka walipokuwa wamekaa. Nimewasikia mimi au namba 3 nawasingizia? Aliulizwa. Namba 3 alijibu haraka haraka. Hapana, hujawasingizia, ni ukweli kabisa. Namba 6 je? Aliulizwa namba 6 na wote pale ndani walimuogopa sana namba 1. Ni kweli, alijibu japo kwa sauti ndogo. Namba 5 ndo alisema mimi sijasema chochote kile, kwa nini niingize kwenye hilo? Kila mtu anafahamu hapa nyie ni ndugu, usitake kumkana ndugu yako wakati hukuona kinyaa kumleta hapa na kushare naye mwanaume mmoja. Alijibu namba 1 ambaye alionekanika tu kutokuwapenda wenzake hata mara moja, na mara zote alikuwa akifikiria yeye kama ndiye atakayekuwa mke halali wa Lorenzo na mali zote zitakuwa ziko zake na Lorenzo. Twendeni kwa master. Hapana mmoja, usifanye hivyo. Kama utafanya hivyo unajua kabisa tutafukuzwa hapa kabla tujalipa pesa yetu. Aliomba radhi namba 4. Hiyo haihusiani na mimi kabisa, alisisitiza namba 1 na kuongoza mwendo. Kuna nini? Aliuliza Hamisi alipokuwa ameona. Namba 4 namba 5 nimekuta akipanga mpango wa kutaka kwenda kwa mganga ili kumzuru master. Alisema namba 1 na Hamisi aligeukia akawatizama. Lakini mimi sihusiki, namba 5 ndo ambaye amesema. Acha uongo wewe. Kila mtu anajua kwamba ninyi ni ndugu, itakuwaje yeye afanye wewe usifanye? Hamisi, hili tunapaswa kulifikisha kwa master. Alizidi kusisitiza namba 1. Sawa, alijibu Hamisi akiwatizama na jinsi alivyokuwa anatia huruma, utazani wamepoteza kazi ya maana kweli kweli, kumbe kazi yenyewe ni kumshare mwanaume mmoja ndani ya mwezi, tena kwa gharama ya milioni 2 tu. Mlango wa chumba alichoingizwa Olivia ulifunguliwa huku Lorenzo akiwa amembeba Olivia ambaye alikuwa amemvalisha shati lake na kumpitisha vyumba vyote kisha akampeleka upande wa kulia ambako kunapatikana chumba chake. Wote walikuwa wakitizama tu bila kusema lolote lile. Lorenzo alimweka kitandani Olivia ambaye aligeukia upande mwingine huku machozi yakimtoka. Vipi, uko sawa? Aliuliza Lorenzo akiwa anamshika begani na Olivia alikataa kushikwa na yeye. Kuna ulipoumia? Aliuliza zaidi Lorenzo kama mwanaume anayejali kweli kweli, wakati tendo hilo la kikatili amelifanya yeye mwenyewe. Mlango uligongwa na Lorenzo akaelekea mlangoni. Kuna shida kidogo huku chini. Lorenzo alitoka vile vile akiwa kifua wazi na Olivia alikaa kitandani japo kwa maumivu. Alijitazama mkononi ambako alikuwa na alama ya kufungwa kwani alijisugua sana. Alitazama na miguu yake nayo pia ilikuwa sawa sawa na mikono yake. Alianza kutema mate akiwa analalamika. Linaniwekea tu madudu yake mdomoni, yani siku nyingine nitaling'ata mimi. Asa leo nitakulaje mimi? Alijiuliza Olivia na kuinuka akatoka kitandani akielekea bafuni kwa akiwa anachukua moja kati ya miswaki mitatu iliyokuwa pale. Alimiminia dawa nyingi sana kwenye mswaki kisha akamimina kwenye mdomo wake vya kutosha na kuanza kuswaki. Upande mwingine wa simulizi. Lakini Master mimi sijahusika na hilo, namba 5 ndo ambaye alikuwa analiongelea tu huyo. Alizidi kujitetea namba 4 akiwa amepiga magoti ye na yeye namba 5. Bado unajitetea tu uongo. Master, namba 3 na namba 6 watakuwa ni mashahidi zangu. Tuliwasikia wote hao wawili wakiwa wanajadiliana swala la kuwaloga. Mimi nilikuwa napita tu namba 3 pamoja na namba 6 kwa ajili ya kuwaonesha kazi baadhi, kama ulivyosema tunapaswa kumsaidia Hanti. Hamisi, unajua kitu gani cha kufanya? Alisema hayo Lorenzo na kumwacha Hamisi afanye kile alichokuwa anapaswa kufanya. Namba 1 alitabasamu na misheni yake ilikuwa ni kuwapunguza wote waondoke kisha baki yeye mwenyewe ndani ya mjengo ule. Upande mwingine wa simulizi. Ulifika wakati wa usiku na Olivia alikuwa akimtizama Lorenzo kwa jicho kali kweli kweli. Kuna nini? Akauliza Lorenzo. Umeniumiza mikono yangu alafu unaniuliza kuna nini? Nilikwambia usihangaike, niwe na kiburi chako. Ah, wewe ukisikia maumivu waga umetulia tu, si ndio? Hivi mama yako hajakufundishaga adabu ya kula eh? Mbona maneno mengi wakati wa kula? Kwani babako hajakufundishaga adabu ya kufanya mapenzi? Maana unafanya fanya tu kama vile mnyama. Alijibu naye Olivia, ila jibu lake lilikuwa kali sana kwa Lorenzo, kwani sio yeye tu aliyeshindwa cha kujibu, hata madem zake watatu ambao namba 1, 3 na 6 waonao hawakuacha kuonyesha sura zao za kushangaa, huku Hamisi akiwa anamfanyia ishara ya asiongee zaidi. Lorenzo aliweka kijiko chake chini kwa nguvu na kuinuka akiwachia meza. Acha kuropoka ropoka basi kila sana wewe. Hamisi alimpatia ushauri uliokaa kama onyo na kumfuata Lorenzo nyuma. Hivi wewe unajikuta nani kwenye nyumba? Akauliza namba 1. Najikuta namba 7, kwani unasemaje? Alihoji naye Olivia. Umenijibuje? Wewe niguse uone moto wangu.
Alijibu Olivia, na namba 1 aliondoka huko akiwa anamwacha namba 3 na namba 6 mezani, na wao walitaka kuinuka, na namba 1 aliwauliza wanaenda wapi, wakae na waache kelele. Walijirudisha zao kwenye viti na wakakaa. Yaani na nyie mnakubali kuongozwa na kimada kama huyo? Kweli hamjielewi kabisa yani. Lakini sio vizuri alivyomwambia master. Yeye alivyomuongelea mamangu ni vizuri. Lakini at least mzazi wako yupo hai, wa mwenzako kafa. Sasa ndo nini? Kwamba nimefanya vibaya kumuongelea marehemu au? Aliuliza tena Olivia. Hujui kama babake aliuawa na kutolewa viungo vyake vyote kisha ikawa ni kama kila baada ya wiki anatumiwa kiungo chake kimoja kimoja? Aliuliza namba 3, na hapo Olivia aliacha kula. Ndio tena kipindi hiko master alikuwa na miaka 19. Kama wewe tu hapo. Aliongezea namba 6. Kiungo kimoja kimoja? Ndio. Na mpaka leo master hajawahi kabisa kuletewa kichwa cha babake, na ana miaka zaidi ya 16 anatafuta kichwa cha babake. Alizika kila kitu ila sio kichwa chake. Alijibu namba 3. Olivia mdomo wote ulimwisha na alitazama juu alipokuwa ameelekea Lorenzo. Hapo alihisi maumivu yake na kujisikia vibaya sana kwa kauli yake. Aliinuka mezani na kuelekea jikoni. Hapo alimkuta anti akiosha vyombo. Anti, naweza kukuuliza swali ukajibu? Ndio, kuna nini tena? Alafu mbona hauko mezani na wenzako? Chakula nimeshaweka kule, unataka au unataka nikupikie kitu tofauti? Hapana, alijibu Olivia, na wakati huo anti alikuwa akihamisha sahani kuelekea sehemu nyingine. Hivi baki Lorenzo alikufaje? Sahani alizokuwa ameshika anti ziliondoka chini na kumtizama Olivia kwa hofu. Ni kweli eh? Aliuliza Olivia akitaka kujua kama hayo aliyohadithiwa na namba 3 na namba 6 ni habari za ukweli. Upande mwingine wa simulizi, alienda kugonga katika chumba cha Lorenzo na hakujibiwa na yeyote yule. Aligonga na kugonga lakini bado hakupata majibu. Alijigemeza mlangoni na kukaa pale pale akisubiria kama Lorenzo abadilisha mawazo yake na kumfungulia mlango. Lorenzo akiwa ndani alifunua godoro lake na kutoa picha akiwa na babake. Hakuwahi kutaka kuiona picha ya babake, kwani mara zote humwachia makovu mazito na kujiona hakuwa mtoto mzuri kwa babake, kwa sababu aliweza kumzika pasina kichwa chake tena. Alimzika kwa kuchimbia kila mahali kiungo chake kimoja kimoja, kwani vilikuwa vikitumwa kila baada ya wiki na muda mwingine ilimpasa asubiri hadi miezi miwili. Alipapasa picha ile na kuanza kulia kweli kweli. Upande mwingine wa simulizi, saa 11 alfajiri aliinuka kutoka chini alipokuwa amekaa na kuiweka picha ile chini ya uvungu, huku akiwa na sura nyingine kabisa, sura ambaye watu wangemuona basi wangejua ni mafia. Leo amechafukwa kweli kweli. Alitoka kufungua mlango wake na hapo alikutana na Olivia aliyekuwa amelala kwa kujiegemeza. Alimpita na kuelekea kwenye ofisi yake na muda naye Hamisa alimfuata. Mr. Lee, niache. Alizungumza Mr. Lee akiwa na bastola mkononi mwake. Unataka kwenda kufanya nini? Aliuliza Hamisa akijaribu kumzuia. Naenda kutafuta kichwa cha babangu, huyo mpuzi leo atanijibu mahali kilipo, siwezi kukaa kusubiri zaidi. Lakini ukifanya hivyo tutapoteza kila kitu tulichoweza kukipambania. Tunakaribia kujua ukweli. Hebu subiri tu kidogo. Sitaki, alijibu Mr. Lee na kutoka ndani akiwa na silaha yake. Walifika kwenye kibaraza na Olivia alishakuwa pale. Kuna nini? Aliuliza Olivia. Hakuna aliyemjibu zaidi ya Hamisi kunyang'anyana silaha na Lorenzo. Mungu wangu, ni bastola hiyo? Aliuliza tena Olivia akiwasogelea watu ambao walikuwa wakinyang'anyana. Mara ghafla tu ulisikika mlio wa risasi uliomfanya akapiga kelele za ajabu kwa watu wengine wakiwa wameshatoka nje baada ya kuzisikia kelele zile. Umeumia? Aliuliza Olivia akiwa anamkagua Lorenzo mwilini mwake. Wewe kwa nini unamnyang'anya mwenzako kitu cha hatari hivyo? Aliuliza Olivia, na Hamisi alipojitazama risasi hii haikuwa imempata hata yeye pia. Kwa nini mnafanya ugomvi wa silaha? Hebu ilete hapa. Alimnyang'anya Lorenzo na ghafla alihisi kama vile anapata maumivu sehemu yake ya tumboni. Uko sawa? Aliuliza Lorenzo na Olivia alijitazama. Olivia aliona damu zikiwa zinamtiririka na alijishika tumboni kisha akatizama mbele ya uso wake. Ni damu hii? Alihoji Olivia. Uko sawa? Aliuliza naye Lorenzo. Kwa hiyo mimi ndio mmenipiga risasi? Aliuliza tena Olivia, na hilo ndilo lililokuwa neno lake la mwisho baada ya kudondosha ile silaha na kupoteza fahamu. Miseleli mdaka haraka haraka na kuita Olivia, Olivia. Namba moja alikuwa nyuma yake na hakuwa na jingine lolote la kufanya zaidi ya kuonyesha tabasamu la ushindi. Hamisa alikimbia haraka haraka na kupiga simu huduma ya kwanza. Upande mwingine wa simulizi, mlango wa chumba cha ICU ulifungwa huku Lorenzo, Hamisi na namba moja wakiwa nje ya chumba kile. Hamisi alimfuata Lorenzo na kumshika begani. Vipi kama akifa? Hapana, ni risasi ya tumbo tu, atakuwa salama. Iwe hivyo. Siwezi kuruhusu na yeye akapotea tena jamani. Mimi nitakuwa na laana au nitakuwa na kitu gani jamani? Kwa nini watu wote ninaowapenda wanakufa na kuniacha? Hata kuacha bana, yuko sawa huyo. Amezimia kwa sababu ameona tu damu, ila si unaona alikuwa ngangali kabisa, alikuwa anaongea tu.
Alizidi kumpa moyo Lorenzo. Lorenzo alitafuta kiti na kukaa huku akiwa anakamata mikono yake na kuanza kumvuta vidole vyake. Namba moja alishikwa na hasira kweli kweli alipoyasikia maneno yale, lakini alipotizama chumba cha ICU alishia kutabasamu na kusubiria habari njema kutoka huko. Zilipita lisali moja na Lorenzo alishazunguka hapo hospitali huku Hamisi akiwa nyuma yake na hakutaka kumwacha mwenyewe kabisa. Lisali moja dakika moja na sekunde 4. Hajamtoa tu. Mlango ulifunguliwa na alikimbilia huko. Yuko wapi? Alimuuliza dokta huku akiwa anataka kuingia ndani. Yuko sawa. Risasi haijagusa kitu chochote kile cha maana ndani ya tumbo lake. Anahitaji siku kadhaa za kupumzika na masaa kadhaa kabla ya kufumbua macho yake. Asante dokta, Mungu akubariki sana, alijibu Lorenzo, na hapo alimuona Olivia akiwa anatolewa na manesi. Hapana dokta, hawezi kubaki hapa kwa sababu mamake amefanyiwa operation wiki iliyoisha tu, na hili tumemficha. Kama atamkuta hapa atachanganyikiwa, na ndio maana tunaomba ruhusa tutende naye nyumbani. Pia mtupe na dokta wenu mnayemwamini ili kuweza kutizama hali yake. Tuna Dr. Abduli, aliita Dr. Suzy. Tunaweza kuzungumza kidogo juu ya swala la Olivia? Ya hivyo binti ndo yule mamake alikuwa amekaa hapo hospitali kwetu kwa miaka miwili. Yaani mitatu dokta, alijibu Dr. Suzy. Mamake na ndugu yake wanakuja kuonana na mimi saa 9. Embu muondoeni hapa, itakuwa hatari sana. Dr. Suzy na ukabidhi wa binti awe salama. Usijali, alijibu Dr. Suzy. Olivia fahamu zilimrejea na alikuwa nyumbani. Umeamka? Aliuliza Lorenzo aliyekuwa pembeni yake akimtazama muda wote. Nimekufa? Aliuliza swali la kwanza kabisa Olivia. Hapana, uko hai. Kuna kitu unataka nikuletee? Aliuliza Lorenzo. Namtaka huyo mpuza alinipiga risasi, alijibu Olivia kwa sauti kubwa na alishika tumbo lake kwa maumivu. Dokta amesema unahitaji kupumzika ili upone haraka. Ah, nipone haraka ili mniue sasa, si ndio? Alihoji Olivia. Hapana, ilikuwa ni bahati mbaya. Ah, wewe ndio umenipiga risasi eh? Unataka kuniua ili uwe na hao wanawake zako, sio? Daktari Suzy aliingia ndani na Lorenzo alimnongoneza amchome sindano ya usingizi ili alale sasa. Mnanong'ona nini hapo? Akauliza Olivia. Kuna kasindano hapa kwa ajili ya kutuliza maumivu, alijibu Dr. Suzy na kutoa sindano. Ngoja kwanza hapa. Mbona kama vile sio hospitali hapa? Kwa hiyo umenipiga risasi na kuniacha humo ndani ili nisipone kidonda nife uwe na wanawake zako eh? Una. Olivia aliishia tu hapo na kulala. Itachukua muda gani kuisha ili kisha niunganishe tofauti na hivyo aise hata pona huyo kwa ajili ya mdomo wake huo. Hapana. Itakuwa ni overdose, kwa hiyo kwa haya masaa atakolala kwa ajili ya dawa yanamtosha kabisa. Asante Dr. Suzy, alizua Dr. Suzy baada ya Lorenzo kusahau jina lake. Asante sana Dr. Suzy. Kesho nitakuja kumtizama saa 4. Dawa zake nitaendelea kutumia hadi nitakapokuja, alisisitiza Dr. Suzy. Hatasikia njaa lakini, alizidi kuuliza Mr. Lee. Atakapoamka ale tu. Upande mwingine wa simulizi. Umewasiliana na ndugu yako? Simpati kabisa kwenye simu yake. Ndio nimeongea naye muda sio mrefu hapa, labda imezima chaji, alijibu Lecho kwa kumdanganya, kwani naye alishapiga simu Olivia muda mrefu tu hakupatikana. Haya, unaenda wapi na una kidonda? Na niko sawa mama, nataka nikapate tu pepo kidogo. Hapana, embu kaa ndani saa 11 hii hapo, nataka kwenda wapi usiku? Mama, saa 11 ni usiku. Nimesema baki nyumbani Lecho, usitoke, alijibu mama Olivia na kuingia chumbani kwake akimwacha sebuleni. Huyo amekumbwa na nini sasa? Mimi nitajuaje kama sitaenda? Na sina namba za huyo bwana wake. Aliketi na kujaribu kupiga tena simu ya Olivia lakini bado haikupokelewa vile vile. Upande mwingine wa simulizi. Ulikuwa ni mguu wa Olivia aliyekuwa ameanza kuamka. Umeamka eh? Aliuliza Lorenzo ambaye usiku mzima alikuwa pembeni ya Olivia. Maji, aliomba Olivia, na Lorenzo alikuwa amechukua maji aliyokuwa ameweka pembeni kwenye glasi tena na mrija ndani yake. Haya hapa, inuka kidogo embo. Alimuinua na kumpatia kidogo. Alikunywa yale maji kwa utaratibu na mwishowe alitosheka. Alijilaza na kutaka kujishika kidonda chake. Kuna uma kiasi. Unataka chakula labda au matunda? Saa ngapi sasa? Lorenzo alitazama saa yake na kumjibu, saa 7. Panda kitandani ulale. Ah, niko sawa. Mimi niko sawa, panda ulale. Sawa, alijibu Lorenzo na kupanda kitandani upande mwingine huku akilala kwa kugeukia upande aliolala Olivia. Nimesema ulale, sio uniangalie, alisisitiza Olivia, na Lorenzo alifumba macho yake. Alitabasamu tu Olivia naye akafumba macho yake. Palipambazuka asubuhi na Lecho alipiga simu pasina mafanikio. Mungu wangu, huyu binti amekumbwa na nini? Alinuka kutoka kitandani na kubeba pochi yake kisha akachukua kanga na kutoka akiwa na nyata ili asimwamshe mama. Alitoka mpaka nje na kujifunga kanga huku akiwa na mawazo atampataje Olivia.
Mtandaoni. Aliingia mtandaoni na kuanza kusearch kama atapata location na au hata namba yake ya simu, ila hakuwa na chochote kile kinachomhusu Lorenzo mtandaoni zaidi ya taarifa kadhaa tu za kutisha juu yake. Au Dr. Suzy atakuwa anamjua. Aliamua kumpigia simu Dr. Suzy, alipokea. Tumepishana kidogo sana, nilikuwa nataka nikupigie mida hii. Za asubuhi Dr. Suzy. Salama. Nilikuwa nakupigia nikupe habari za Olivia, ila sitaki uwe karibu na mama. Kuna nini tena Mungu wangu? Hapana, ni salama kabisa, alijibu Dr. Suzy. Upande mwingine wa simulizi, kuna ambacho hujakipenda mezani? Aliuliza Lorenzo akimtizama Olivia aliyekuwa anamtizama kwa jicho la usinisemeshe. Lorenzo alinyamaza na kuanza kuchukua yai mezani. Alipotaka kuliweka mdomoni, Olivia alimpiga kibao likadondoka chini. Yaani unipige risasi kwa raha zako, alafu sasa hivi muda wa kula unaanza kulitazama tumbo lako tu. Lakini nimekuuliza Olivia kama kuna chochote unataka kula na hujanijibu. Sijakujibu kwa sababu bado nahisi maumivu. Unategemea mimi nitaweza kula mwenyewe? Aliuliza Olivia. Kwa hiyo nikulishe? Akauliza Lorenzo. Maswali yako saka toto vile. Aliguna tu Lorenzo na kuchukua yai mezani. Unatakiwa uniulize nataka kuanza na nini? Lorenzo alifumba macho yake na kupunguza hasira na kumgeukia akimuonesha tabasamu lake feki. Ehe, unataka kuanza na nini? Yai. Alijibu Olivia, na Lorenzo alitazama alichokuwa nacho mkononi, ilikuwa ni yai vile vile. Meza nzima ilikuwa kimya ikiwatizama tu wao wawili. Ilisikika sauti ya kugongwa kwa geti kwa nguvu kwelikweli. Ni nani huyo? Mungu wangu, Lecho huyo. Aliinuka Olivia akiwa anakimbilia nje na Lorenzo alimshangaa, mbona alikuwa hawezi hata kujisogeza? Hizo nguvu za kutembea amezitolea wapi? Tena sio kutembea tu na kukimbia kabisa, amekimbia kweli kweli. Lorenzo alitoka akichukua remote ya geti na kumfuata Olivia. Alifungua geti na Lecho kama amemkumbatia shoga yake. Kumetokea nini? Uko sawa? Alihoji Lecho. Niko sawa, ni risasi tu ili. Risasi, risasi kama risasi yani? Akauliza Lecho. Ndio. Risasi ya bastora? Alihoji Lecho kwa sababu ni kama vile hakumuelewa hivi. Ndio, kulitokea majambazi wamekupiga wapi? Tumboni, ila niko salama. Twende ndani tunakunywa chai. Hao majambazi waliokupiga risasi wameshakamatwa? Akauliza Lecho akiwa anaingia ndani. Walipita wenyewe na kuingia ndani, wakafika mezani na Lecho alianza kufunua nguo amtizame. Mungu wangu, uliplasta lote hili? Aliuliza Lecho. Alijibu Olivia, na Lorenzo alipofika alishusha nguo kwani sehemu ya mwili wake ilikuwa wazi hadi karibu na kifuani. Nini wewe? Akauliza Olivia. Unamfunulia nani sasa hapa? Uone kwamba kuna watu wengi. Olivia alibinua tu mdomo wake na kumgeukia Lecho. Sasa hapa mnakunywa chai au mnakula cha mchana? Kwa matajiri shogangu hapa ni asubuhi tu, yani yai ni asubuhi breakfast. Hongereni. Mpaka huo mwezi uishe shogangu utakuwa kilo 100. Aya kula. Lecho alianza kunywa juisi na Olivia alimtizama Lorenzo. Lorenzo alichukua yai na kumwekea mdomoni. He, we vipi? Akauliza Lecho. Yaani maskini mwenzako amekuja hapo umetimua hapa kama una akili nzuri, alafu sasa hivi unajifanya kwamba eti huwezi kula mwenyewe. Aliongea namba moja. Haya, huyo naye kijuso nani huyo? Aliuliza Lecho. Kwenye zile namba 7, hiyo ndo namba 1. Ah, ndo bi mkubwa eh? Akauliza Lecho. Ukubwa wa nini? Labda makamasi, alijibu Olivia. Olivia, sitaki maneno, alionya Lorenzo. Nilitaka kushangaa, yani usimtetee mwanamke wako, alisema Olivia, na Lorenzo hakuongeza neno. Tikiti, aliongea Olivia, na Lorenzo aliokota kipande cha tikiti kisha akaweka akapeleka mdomoni. Ila unadeka mwali wangu au wewe ndo mke mdogo? Akauliza Lecho kwa tabasamu. Ui mama, alafu simu yako haipatikani kuanzia jana. Mama alikuwa na hofu kweli kweli. Simu yangu iko wapi? Olivia alimgeukia Lorenzo. Lorenzo alimtazama Hamisi na Hamisi alitikisa kichwa ishara ya kwamba hafahamu. Nitakununulia nyingine. Ah, kwa hiyo unipige risasi na simu unipoteze tena, si ndio? Amekupiga risasi? Akauliza Lecho akiinuka katoka kwenye kiti akiwa anamshangaa Lorenzo. Yaani kula kwenye hii meza siku hizi imekuwa ni kero kweli kweli. Embu hao Waswahili waondoke humu ndani jamani. Na pamoja aliinuka na kuondoka huku wengine nao pia wakiwa wanafuata. Kazi wanayo. Msikilizaji, tunaelekea mwishoni mwa sehemu hii ya pili ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Mafia Girls iliyoandikwa na Salum Rashid Ramadhan. Mwisho wa sehemu ya pili itakuwa ni mwanzo wa sehemu ya tatu, lakini kuipata sehemu ya tatu hakikisha unatucheki kupitia WhatsApp nambari 0677062012, na itakuwa ni sehemu ya tatu, ya nne na ya tano ndio itakuwa ni mwisho wa simulizi yetu, na unakuwa unazipata kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Hazitapatikana YouTube msikilizaji, kwa hiyo unaweza kutucheki kupitia nambari hiyo tu kuweza kuipata simulizi mpaka mwisho kwa bei poa kabisa, na unaisikiliza mpaka mwisho kibosi zaidi.
Tunafanya hivi ili kuendelea kupata gharama za kuweza kuendelea kuandaa simulizi zetu kwa uzuri sana. Zile ndefu, lakini zile ndefu na kuendelea kuzipata kwa uzuri kabisa YouTube mpaka mwisho kabisa. Ile fupi za episode 5, 4 mpaka 6 hivi unakuwa unaweza kuzimalizia kupitia WhatsApp nambari 0677062012 kwa sababu yake inakuwa ni ndogo sana, ambayo unaweza ukaimudu msikilizaji wetu kutokea popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa ajili hiyo tu, ili tuendelee kuandaa simulizi ndefu mpaka mwisho, kwa sababu zenyewe bei yake inakuwa ni kubwa sana, hivyo tunakuwa tunazimaliza huko, ambazo nazo pia ukitaka kupata ki VIP bila kusubiri unataka kupitia WhatsApp, lakini pia YouTube zinakuwa zinafika mpaka mwisho. Lakini za chache chache ndogo ndogo basi unakuwa unakuja kwa upande wa WhatsApp pekee unakuwa unaipata mpaka mwisho. Na kupata burudani na sehemu ya pili, msikilizaji, tufike mwisho ili tukutane pale WhatsApp nambari 0677062012, tuende pamoja mpaka sehemu ya 5 itakayokuwa ni mwisho wa simulizi yetu Mafia Girls. Unawakwaza sana wenzako Olivia, sasa unajua hilo? Sema tu Olivia anawakwaza sana wanawake zangu. Mbona ni rahisi tu. Lorenzo aliamka na kuamua kuondoka zake akimwacha hapo na Lecho. Upande mwingine wa simulizi, mama yake na Olivia aliweza kusikia simu yake ikiita. Alifuta mikono yake kwani alikuwa jikoni akijipikia chai asubuhi. Halo, Chichi. Alisikia sauti upande wa pili ya kiume ikitaja jina hilo. Simu ilimdondoka hadi chini na alirudi nyuma kwa uoga. Chichi aliitwa tena kutoka kwenye ile simu na aliishia kuifuata kwa kuikanyaga kanyaga na kukimbia kitoka pale na kuelekea chumbani kwake. Alifunga madirisha yote na kuweka pazia huku akiwa anaufunga mlango na kuvuta sofa akaweka hapo mlangoni. Alielekea kitandani akiwa amefunga masikio yake akiwa hataki kabisa kusikia ile sauti aliyotaka kuisikia dakika moja tu iliyopita. Alikufa, alikufa, nilimuua mwenyewe, alikufa. Alizidi kuyasema hayo mamake na Olivia huku akiwa ameshajitonesha na damu zikimwagika. Upande mwingine wa simulizi, kuna kadi ya mwaliko kutoka kwa Bwana Alexandra. Hamisa alimpatia kadi hiyo Mr. Lee. Okay, andaa kitu cha thamani kwa ajili ya kumpelekea. Sawa. Mwambie namba 1 ajiandae, nitaenda naye. Alafu Olivia anakuwa wapi muda huo? Sisi kuna naye sehemu za hatari kama hizo. So utabaki naye nyumbani. Sawa Mr. Lee. Alijibu Hamisi na kutoka kimwelekea na pamoja. Kesho kutwa kutakuwa kuna party kwa Mr. Alexandra. Hivyo ujiandae. Namba 1 alitabasamu na kutambua event zote Mr. Lee huenda naye kama mtu wake wa karibu. Sasa hapa huyo Olivia ndipo atakapoona tofauti yangu na yake. Upande mwingine wa simulizi, mama alita Lecho baada tu ya kurudi kutoka kwa Olivia. Mbona kimya sana? Alijiuliza Lecho na kuanza kutizama pale ndani. Alienda kugonga chumba cha mamake na Mama Olivia aliita kwanza jina lake kabla hajafungua mlango. Ndio ni mimi. Mama Olivia alifungua mlango taratibu baada ya kuvuta sofa na Lecho alishtuka baada ya kuona damu zimetapakaa. Upande mwingine wa simulizi, Lorenzo aliita Olivia akiwa anaingia ndani ya chumba cha Lorenzo. Lorenzo aligeuka nyuma na kumtizama kwani alikuwa akikunja nguo zake. Unafanya nini? Alihoji Olivia na Lorenzo alijitazama mikononi mwake, mbona alikuwa na nguo na anaonekana kabisa anakunja nguo. Nakunja nguo, alijibu Lorenzo. Nikusaidie? Aliuliza Olivia na kuketi kitandani huku akipandisha miguu yake na kuikutanisha mbele. Kaa vizuri, alishauri Lorenzo, kwani mkao ule aliokuwa amekaa Olivia haukuwa wa stara kabisa, mapaja yote yalikuwa yako wazi na alikusanyia nguo yake kuifichia katikati tu. Bwana we, kwani hujaona nini huku? Leta nikusaidie. Alichukua shati moja na kuanza kulikunja. Lorenzo aliita Olivia. Naam. Hivi unapenda kula chakula gani? Sifahamu. Ona sasa unavyojibu majibu vibaya vibaya tu. Sifahamu kweli. Alijibu Lorenzo na kuchukua koti lake kisha akamfunika Olivia sehemu yake ya mapaja zilizokuwa ziko wazi. Asante, alishukuru Olivia. Kumbe unajua kusema hivyo? Alihoji naye Lorenzo. Hayakuhusu na wewe. Unapenda kuvaa nguo gani? Nyeusi. Ndo nguo zenu za majambazi hizo. Lorenzo hakumjibu. Haya, unapenda mwanamke wako aweje? Sitaki mwanamke mimi. Olivia alimtizama na kusononeka kisha akauliza tena. Aniambia unapenda kunywa nini au ni kitu gani unakipenda sana, kitu chochote kile yani? Napenda utulivu. Najua tu mimi ni kero kwako ndo maana kila saa unanifokea fokea tu. Lorenzo alibaki kimya tena wala hata kumjibu. Olivia alishika nguo zote alizokuwa amekunja Lorenzo na kuvuruga vuruga kisha akaamka akatoka kitandani na kuondoka zake. Lorenzo alimtizama tu na kuishia kusikitika. Upande mwingine wa simulizi, yuko sawa, anajitonesha kutokana na kwamba alifanya kazi ngumu kidogo, ila yuko sawa. Kwa makini naye bado kidonda chake hakijafunga vizuri. Asante Dr. Suzy. Hata sielewi kilitokea nini maana simu yake imevunjwa kweli kweli. Sasa sijui hata ni wezi, lakini Hakuna chochote kilichoibiwa. Utamuuliza akiwa ametulia kwa sasa hivi, mwache, anaonekana kama vile ameona kitu cha kutisha kiasi. Sawa Dr. Suzy, nitafanya hivyo. Ila tafadhali usimwambie chochote kile Olivia. Usijali, siri yako ipo salama kwangu. Asante. Lecho alirudi ndani na kumfunika vyema mama Olivia. Kumetokea nini humu ndani? Alibaki anajiuliza. Upande mwingine wa simulizi. She's fine. Dr. Suzy alipotoka kwa mama yake na Olivia alienda kumtizama Olivia. Alafu acha kumsoma mtoto wa watu. Yaani silaha imepiga nyama tu tena pembeni kabisa huku, ila ulivyo msumbufu sasa. Dr. Suzy, hivi unamfahamu Lorenzo sana au kiasi tu? Kwa nini umeniuliza hivyo? Kwa sababu hapendi kuongea sana, yani kama vile amebeba mavitu mazito sana hivi ambayo hapendi kushare na yote yule. Nilimzalisha mama yake hivyo naweza kusema namfahamu toka siku ya kwanza tu alipokuwa amekuja duniani. Vizuri, sasa niambie anapenda kula nini au kunywa nini? Nataka nimpikie. Nimemuuliza leo ameniambia hajui chochote kile. Hivyo sijui Lorenzo sio mtu ambaye anapenda kujiweka wazi sana. Hata alipokuwa mdogo alipenda kujitenga kila mara, ni introverted. Ila kwenye chakula naweza nikagesi anapenda sana tambi, maana ndo chakula alichokuwa anakipenda kwa kila kabla mama yake kufariki akiwa na miaka 3. Mama yake alikufa kana miaka 3? Ndio, Mungu wangu. Asa mbona babake alikufa tena akiwa mtoto? Yeye alilelewa na nani? Kwa sasa hivi nawahi kazini. Siku nikipata muda nitakupiga simu je tuzungumze, ila kwa sasa hivi tafadhali mtreat vizuri sana Lorenzo, kwani ni binadamu ambaye ni mpweke lakini hapendi kuonesha hilo. Sawa, alijibu Olivia kwa sauti ya upole kweli kweli. Chia hapo bwana, sura ya unyonge ni wakati unachangamsha hii nyumba kwa fujo zako. Olivia alicheta tabasamu na Dr. Suzy aliondoka zake. Dr. Suzy ameshafika? Ndio, na ameondoka sasa hivi, alijibu Hamisi. Ameondokaje? Si ulipaswa kuniambia alipofika tu? Nilizani haina umuhimu hivyo nilimpeleka chumbani kwa Olivia. Wewe akili zako bwana. Alinuka Mr. Lee akitoka ofisini kwake na alikutana njiani na Olivia. Kuna nini? Aliuliza Mr. Lee. Olivia hakumjibu chochote kile zaidi ya kumkumbatia tena akimng'ang'ania haswa. Msikilizaji, hapo ndipo tunaishia katika sehemu ya pili. Usikose kuwa nami katika sehemu ya 3 na ya 4 na ya 5. Nikiwa nimesimulia director wenu kutoka hapa Simulizi Mix, lakini pia kimeandikwa na Bibi Salma Rashid Ramadhan, lakini pia unakuwa unaipata pekee ndani ya WhatsApp ya Simulizi Mix ya 0677062012. Njoo pale sema kwamba nahitaji Mafia Girls mpaka mwisho, basi tapewa maelekezo kwa ufupi jinsi ya kuweza kuipata, na ukikamilisha maelekezo ya basi unatumiwa moja kwa moja pale inbox na unapata burudani mpaka mwisho kabisa wa simulizi yenye kufurahisha, kuburudisha na kuelimisha pia. Una enjoy, unaburudika, unacheka, unafurahi, lakini mwisho wa siku hii ni Simulizi Mix. Mimi director wenu na Salma Rashid Ramadhan ndo mtunzi wa simulizi yetu, na kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakupa burudani. Tukutane huko msikilizaji katika sehemu ya 3, 4 na 5 kumalizia simulizi yetu ndani ya WhatsApp. Bye bye.